Right, ni Wana Crew Studios, ndugu mpenzi mtazamaji, ni aje wazi kabisa pale ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo, Ministry of Science Technology Innovation, miongoni pale hivi mwa wengineo.
His blessing
Wazi kabisa mambo yamekaa namna gani pale basi, ndugu na koleja, ni mwanzo mwanzo, introduction, utangulizi, ukilipenda vipi?
And that which is hidden to the naked.
Right, ni hapo zamani za kale. Ukweli na uhakika ni kwamba venye na bamo pale hivi haswa dunia zilizokuwa pale hivi za shikamana na mengi yalikuanga kumbe yapatikana, lakini hapa pale basi kumbe ikaweja kujitokeza jamaa aliyekuwa pale yuwatambulika kwa jina Melonga. Melonga kaweja kuhusika ni kumbe mzee alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale hivi wafalme, lakini haswa manze pale hivi kabla angaliweja kupata ufalme wake brother na kuleja manze pale hivi kumbe ni mengi yalikuanga pale hivi yatendeka. Asanti zaidi. Yote haya nikakuleja pale hivi kumbe ni introduction, utangulizi mwanzo mwanzo ni aje. Right.
Chaos
Wazi vikosi vilikuanga ni vibaya, vikosi vilivyokuwa pale ndugu na kuleja manze pale vikweli vinatumia mpaka uchawi. Yes, mambo mengine yaliyokuwa pale vya kuogopa ni Clash of Empires, The Battle for Asia. Asante sana ama Melong pale vi title ya movie. Wazi hapa nako kumbe pale basi ndugu na kuleja ni aje.
in the tale. The union of the prince and princess from two of the greatest empires in the world, from below the setting sun, the Roman Empire, under the leadership of the good Emperor Hadrian, and to the
Safi kabisa. Prince Marcus mzee alikuanga ni mmoja miongoni mwa wenye na bomo, kumbe sasa hivi waliokuwa pale basi kweli wameadhibika na wameeleweka vizuri, lakini kumbe Prince Marcus aliweje kuonyeshwa mpenzi wake angaliweje kumpata upande wa Uchina lenye lingaliweje kuwa pale vi kweli Prince Marcus lazima angaliweje kuchafua mwendoko moja kwa moja. Sasa ni kwenda kumtafuta mpenzi wake, lakini kuja kusikia hatari zenye na bomo pale vi zilikuanga kule barabarani, zilikuanga ni hatari zingine kubwa na kali zaidi, hatari zenye na bomo kumbe brother na kuleja manze pale vi sio wengi wangaliweje kuzizuilia. Asante zaidi. Aha. Lakini kabisa mtakata mvunguni pale lazima, yani sharti name jamaa alikata kauli moja kwa moja pale ni kuja kuchukua haswa yes kikosi chake kule kwa Arabian Sea. Mambo yaliweja kuharibika na ikawa namna gani? Lile battalion lote ndugu na kuleja pale alilokuwa yani amejibebea maskini pale likaweja mpaka kuanguka na likaweja kuishia. Hii ni kumaanisha merikebu iliyoweja kufika hapa upande pale wa Hindu, kikosi kilichokuwa pale ni chake mshenzi atambulika naye na kwa jina Goa, kilikuanga pale basi, yani ilikuanga ni merikebu moja, lakini Prince Marcus lazima kumbe mwanaume mwenyewe angaliweje kupatana na huyu kamze zaidi sana sana ni aweje kuhakikisha ni kwamba kumbe pale viwashaweje kuongea mawili matatu. Msena akaweje kudaisha ni kwamba already pale basi jahazi zingine zinatoka kule pale basi kweli upande wa Narnia, lakini Goa kalikuwaga ni kale kamse kenye na bomo pale kapenda pesa kusema tosha, kaliweje kudaisha liwaro na liwe, lakini ni kwamba kumbe enyewe kama mko na dhahabu lazima pale basi mtaweja kufaidika, lakini kama hamna chochote manze pale vile vile hamna bahati.
Take you to that small.
Claim it has something to do with their feng shui.
Nasikia?
I not object. That place has always been important, as well as the Chinese, as a trade route.
Aha.
So, instead of spilling blood on it, it would be better to mark it as a point where our two empires meet.
Very well. We have the ships and we have the men. The best that Goa can send.
Wasikia namna gani kabisa pale kweli? Chenye tunahitaji tu ni pesa, lakini kumbe Goa mwenyewe pale ataweja kuwapeleka mpaka upande wa Uchina, lakini kule baharini manze pale itaweja kuwa na shida. Wacha Goa kuja kusikia ni kwamba pale vya veje kuongoja sana sana pale basi dhahabu zake ni ziweje kuja. Hii sasa ileti heshima.
Themselves to make sure that the prince shall meet his bride.
Warrior.
Yes, but they will have to wait. Our messenger to Rome will be back with another fleet soon. I'm
Wazi ukasikia namna gani lazima pale basi genge lako liweje kuongoja ate.
There is a
Hey, watu wangu huanga hawaongoji, na lenye liko ni kwamba kumbe sasa kama hamna pesa nyinyi huanga mnasema pale Maromania huanga tunawajua sana kwa kudanganya na kunyang'anya watu. Sasa hakuna chochote chenye tunaweza tukafanya manze. Ilibidi sasa tena maskini pale vi wenzetu waweje kuona tena hapa hali imekuwa ni ngumu na imekuwa ni mbaya.
going to pay.
10 times the usual.
Right, we are willing to pay 10 times the usual. Lakini Goa kaliweja kudaisha kama kuna pesa hakuna kingine. Kidogo hapa kuna kauzi mwenye namba mokumbi alikuanga amebamba bambwa chizi mwenyewe pale basi, kumbe sasa ni abeje kwenda kuhudumiwa na Goa kweli pale basi ndiye angaliweja kuendea ile yani pale kuanzisha ile yani kafara yake yule kamze. Kujeni twende. Marcus kabisa pale akakata kauli, lazima aweje kujua ni nini na chenye kilikuanga kinaendelea area zenyewe hiji. Tizama mambo brother na kueleja lulu maskini pale, kumbe kuna kauzi ya shaweja kubambwa jamaa na jina Merong. Ndio mzee alikuanga mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa area zenyewe hiji, lakini jua ni kwamba already pale sasa hana bahati. Huyu ni nani?
He is a very good fighter.
Aha.
Or brawler that.
Wasikia nini? He is a very good fighter, lakini mgawa ni kwamba jamaa anakuaga na maringo sana. Oi.
Alas, he is of noble birth. The shame of Goa, if you ask me.
Aha.
What manner of spectacle is this? A simple street fight.
Na kumbe this is a simple street fight. Hapana, Goa akaweja kuwaonyesha pale basi kweli wana Romania ni ya fight to the death. Na kumbe mambo yako namna hii. Ruga namna gani? Kumbe kajamaa mwenzetu pale alikuwaga ameshikwa na hatia ya kuweza kupatikana pale na yani na aliyekuwa na binti, yes, ama dada wake yule Mr. Warrior. Naamini usiamini, sasa kamzee hata kipata cha mtema kuni akikosea. Hii ni kumaanisha nini? Kamzee mwenyewe kumbe na kuleja hukumu yake ni leo. Na Goa kumbe anafurahia sana, sababu ni kwamba aka kamzee kama wasumbua hapa mtaani kwa muda mrefu. Sasa mwisho wake yule mshenzi umefika. Naamini usiamini, Roro manze pale, kumbe kamshenzi ana bahati. Asanti. Gafra kajamaa kaliletwa kaliumwa himahima, ndiko haka manze pale vikumbe kanaletwa gedha makosa. Lakini amini usiamini, kulingana na mwenzetu huyu jamaa manze pale amekuwa ni mambo mbaya. Amini usiamini, sasa manze pale jamaa ameepuka vifo mara kadha wa kadha. Aje maneno manze pale, kumbe mwanaume ni aje? Leo ni leo zako 40 siku zimefika. Umekuwa pale ukisumbua raia lakini hauna bahati. Marcus kumbe kajamaa nako kajiangalilia history yote.
These waters as if it was her own king.
Wasikia nini? Hakuna mtu mwenye namba pale yuajua bahari vizuri kama huyu mjinga. Lakini sasa hivi sababu wako juu ya hukumu lazima pale akufe. Yes.
He has been sailing, so he has a ship.
Yes, ni kumaanisha jamaa ako na jahazi. Hakuna jahazi yako naro, huyu ni mokora. Asante. Kabinti namna gani? Kumbe sasa manze pale brother yake ni waweje kupatana na mwenzetu hapa Mr. Melong. Kumbe Morio yuamuangalia kasupu. Mwa, tuonane. Asante. Lakini bado elewa hiyo ni bara. Kumbe Warrior pale alijaza. Manze nda kuvunja jo. Chaki. Lakini vipi? Kumbe kijana nikakuleja manze pale ni moto wa kuotea mbali hata ukimuona hivi. Ngoja ngoja. Ati nini? Kamze leo hinda kuwekelea mpaka ushangae. Ukana guku mguluki wa utaelewa manze pale hapa hakuna cha nini nini. Kumbe Morio bado elewa amefunganishwa na mapingu pale. Wololololololoi. Leo ni siku yake na kueleja. Vipi? Ile heshima. Wolala. E manze piganiswa madaburau chini chini. Kumbe pahali aliangukia akaweja kumuona Marcus. Tena akashindwa nani wameng'ara skirt ni aje?
Why are you wearing a skirt, boy?
Why are you wearing a skirt, boy? Imagine ni prince na kueleja. Uria twambe tuhura neno. Wacha. Kumbe nini? Wewe muona Merong unafikiria kuna chenye anaelewa. Best namna gani roro maskini pale kumbe vipi? Kairetu sasa yuashindwa. Nishangilie brother yangu ama nishangilie nani? Merong sasa alikamkamu. Raundi namna gani kumbe Makmende katambe sasa. Alright. Mudo arauratia. Goja, shetani alichukua panga. Raundi jamaa utakatakatwa ushangae. Vipi? Katambe. Wa, asante. Morio nini? Kumbe na kueleja zile pigu ni silaha kwake. Wa mami tena hapa anashtuka. Mwathani, gaka gatirikia wega. Hii manze yaonekana pale itakuwa mbaya. Mambo vipi roro makosa? Tizama lugha hapa. Woi. Wewe. Salala. Wolala. Ndugu na kueleja ni kubaya. Morio akitetea maisha yake. Tizama mambo ile heshima. Walala. Kaing'aing'e. Leo utaelewa manze pale kweli kuna mzee mwenye amekasirishwa na wewe. Gateru. Oishe makosa. Wacha kalinyongwa. Na raundi manze pale kumbe ukaweja kusikia bado mwenzetu pale basi ni wanted. Vipi maneno? Kai ndio kamulu wa maitu. Yes, huyu jamaa ni mbaya. Kumbe hata kwa hakuaga yuafikiria ati story yenyewe ingaliweje kuishia namna hii. Lakini already jamaa mwenyewe lazima iweje kusemekana pale bado aweje kunyongwa. Lakini Marcus aliweje kudaisha hapana, huyu jamaa kama hamtaki mbona msinipatie?
Use him for anything.
Yes, he has to be punished. We have to execute him to placate some noble family.
If he has nothing to lose and Goa is finished with him.
Wasikia namna gani? If he has nothing to lose and Goa has finished with him, mbona pale tusije tukamchukua huyu mwanaume?
Goa would want his head.
Yes, Goa would want his head. Mimi nahitaji kichwa chake huyu mjinga. Vipi vipi? Aje Marcus pale kumbe aliweje kudaisha hapana. Mwanaume mwenyewe pale asije akaweje kuchapwa hari haswa mwanze kwanza waweje kupata kuongea. Wacha wacha. Aha. Wewe binja goja wase. Msije mkazusha already genge lingine lishaweja kutoa mapanga hapa. Aje mambo.
You and I both. I think the gods held you in their favor today.
Ehe.
Tak ada kaitan pun dengan tu.
Miungu leo imekuhurumia, lakini kumbe mwanaume anasema hapana, mimi sijaamini miungu kwa muda mrefu. Ni aje kwanza mwenye anaweza akanitoa hizi pingu manzi anaweza akanifurahisha, nianze kutandika wadhi alafu hapa hivi pale niweje kuchomoka. Kumbe una habari namna gani? Sasa hapa Goa yuamuonyesha manze, huu ni muda na wakati mwingine pale hivi jamaa umeepuka kifo. Yes.
Hodoh, mulut berbau.
Ah, ekagule. Wacha. Goa namna gani? Kumbe this time anataka pale waweje kutengeneza deal na mwenzetu. Mori asije akaweje kurudi hapa, sababu kurudi kwake kila sana wakati na kuanga ni fujo. Kisha na maana sasa pale basi kweli ni aweje kuwasaidia hawa wana Romania kuelekea moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale basi saidi za Uchina.
Just
Lakini vipi? Juani kwamba kumbe mwenzetu si mtu wa kuja kuitikia tu ofa zingine ovyo ovyo kama hizi.
Macedonia this time, Greece, Rome. Maybe sail the other way around and see if I can't fall off the edge of the world.
Askia.
What do you care?
Honestly, I don't. But what if, instead of you going over to Rome, Rome comes over to you?
My name is Lysias. We come from Rome with an important task. Our prince here, Marcus Caprinius, is to be wed with a Chinese princess.
Right, Prince Marcus Caprinius mwenyewe pale yuataka kwenda kuonana na princess wake. Sasa nyi mnaenda kuoana, kwani mwenye na bomo pale vya atafaidika ni nani? Ni nyinyi. Sijui pale vi kama mtalipa ama pale mtanikopa. Hiyo kazi huanga sifanyi.
Wrong.
Atia atia.
This is your last chance.
Kijana nikakueleja bado ni kichwa ngumu. Marcus aliweja kuonelea pana. Huyu jamaa manze pale anaweza kuwa ni mtu wa kusaidia, ingawa ni kwamba kumbe sasa Morio yuonekana pale vi ni kichwa ngumu, mambo mbaya. Ehe.
Those things. Oh, Krishna, help me. I will kill you myself.
Yes, usipowasaidia sasa nitakuangamiza mimi mwenyewe ghafla.
Of Greece. And give you enough gold with which to buy an armada.
Wazi kabisa jamaa, na kueleja nitakupatia dhahabu zenye naba kumbe hivi zitaweza kukutosha milele maishani mwako na utaweza kuwa na empara lako.
And that is why no one else is willing to take on this.
Yes, hiyo pale hivi safari si safari hivi hivi. Na ndio mnachekia kuna mtu mwingine mwenye yuajaribu pale hivi ni kuja kusaidiana na nyinyi. Mwanake saidia hawa watu bwana. Namna gani? Wacha kujifanya pale kichwa ngumu. Na hii inaweza kuonekana pale hivi inaweza leta balaa na iweje kuleta maneno mengine mabaya. Ajeruga.
No choice.
Binja! Kujani mkate huu jamaa kichwa. Amekatanwa na matakwa yake Goa. Naamini usiamini jamaa sasa pale kumbe kichwa kinaenda mara hiyo hiyo. Mori aliona hapana, hakuna haja pale ya kushindana, yani pale vikubishana na Goa. Na ikabidi pale kumbe sasa amewachukua wale wana Romania moja kwa moja ni kwa jahazi lake this time pale vi wanaelekea upande wa Uchina.
On this ship. And you!
Yes, kila kitu ndani ya hili jahazi ni changu. Kwa hivyo yeyote akigusa chochote lazima pale nipatiwe ruhusa. Asante. Vipi mambo lulu manze pale kumbe vipi? Mwanaume mwenyewe ndiye captain. Na sasa wanaelekea upande wa Uchina. Pahali na penye pale kumbe unasikia kweli kuna kuanga na vizuizi vingi. Sababu zaidi pale vima pirates wanakuanga tena pale area zenye hiji ni yani ni watu hatari kusema tosha. Marcus alikata kauli pale, nitaka kumjua mwenzetu zaidi, lakini jamani kakuleja huyu naye pale vi kweli ni msee kichwa ngumu, mambo mbaya. Kumbe nini? Alimuuliza hiyo kaka unafanya nini nayo? Aha. Hiyo ni kago ya kuja kupigana vita za hapa majini ama namna gani Morio? Kumbe nini? Ngoja ngoja. Huyu jamaa yani anajifanya Makmende, nataka kuona pale vi unaweza pigana vita ngapi kabla uchoke. Ati nini? Morio hapa kumbe alifurahia.
So,
Aha. Sikumaanisha Marcus mwenyewe pale ni kama Makmende.
my told me
Vipi? Wewe hapa kitu iwanga inahitajika kitu kubwa kama ni sword jamaa, kama umejitolea kifo. Cheki manze, unaona kijana hapa una habari namna gani? Wacha nikufunze vita, sababu ni kwamba kumbe tukiingililia kwa vita kamili, amini usiamini manze, Prince hapa hautajatoboa. Cheki bombo walala. Haya,
I've been carrying it around ever since my mother left me. She died. Aye.
I don't know. But what good fortune for you?
Yes, waona nini? Bado mng'ang'ano hapa. Ngoja ngoja. Sijui pale vitu unabishana nini. Nakwambia chenye iko manze pale vi kweli kama unataka kusurvive hapa lazima uweje kuelewa pale basi plani na mipango yake Melong ndio gani. Vita lazima wewe mwenyewe uweje kuwa mkali zaidi ya wale wengine. Na kila sana wakati uweje kuwa unajitayarisha kufa. Nini mbana wewe kijana? Yes, usifikirie eti ni kwamba kumbe sasa unaenda pale visa za Uchina. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe utaweza kwenda na urudi salama. Unasikia kijana? Chunga sana. Holala. Na unasikia Marcus eti yuenda pale vi kumtafuta mpenzi wake. Princess mwenye na bamo pale vi hajai muona. Sasa Morio ndio yuashangaa nashindwa ni aje. Yes, nyinyi vijana huanga mnaoa hata bila pale kuja kujua mabibi zenyu ni akina nani. Oh oh. Yeah? Nani? Wa. Wacha panga iliwekwa chini. Sasa hapo jamaa kuja kuitoa ile sudi inaweza baki miaka.
Alexander.
Yes. Na mwanaume amemaliza story na yeye. Hilo ni ngoma. Huyu ni mjinga na kueleja wacha. Yeah. Hey, kwani kitu imeshikishwa na nini? Wacha. Jamaa jaribu kung'oa ile panga alishindwa. Ala, hii ni story gani?
Say you do have an iota of Alexander's wisdom. Since Lysias is not here, I do have one question to ask you.
Ehe.
Ask away. This girl I am to marry in Rome, she... Oh, I know nothing of her.
Wasikia nini? Huyu mwanamke naenda kuoa, I know nothing of her. Sasa labda jamaa unaweza ukanipatia advice venye naweza nikafanya nikifika huko ama vipi? Kumbe Merong hapa alimchekelea Morio na akaja kushindwa manze pale vi, kumbe nyinyi vijana sijuangi nini na kuanga mbaya. Cheki ile panga alienda na akaichomoa tu mdogo mdogo.
Not about love.
Aha. Hapa kumbe sasa nyinyi huanga mnaoana pale vi sababu ya venye na bomo, kumbe nyinyi wenyewe yes ni masonko na isitoshe kumbe sasa nyinyi ni maempara na kadhalika, lakini si hari na mapenzi. Lakini kwake Marcus msi alikuanga yuataka kubadilisha zile itikadi na yani zilizokuwa ni za kitambo, eti ni kwamba lazima pale empara moja iweje kuoa nyingine. Lakini hapa hivi kumbe kidogo Morio alikuja kumuonyesha hapa kuna matamshi fulani wa fulani. Yes.
Bila dua jasad bersama.
Wololo yenye namba mo, kumbe matamshi yenyewe mpaka wa leo hii hajaiweja kushika ama kuelewa maana yake. Abamo,
What is that?
what is that?
Something my mother used to say to me when I was a boy.
Wazi, hilo ni jambo lenye nabamo mamangu alikuanga yuaniambia pale vini nikiwa mtoto mdogo,
I don't know. I've been trying to figure it out all of
lakini bado sijaiweja kuja kulielewa. Nimejaribu pale vi kweli kuja yani kulitafutia maana yake mpaka wa sasa sijaiweja kushika lugha. Lakini Morio huanga yuelewa siku na wakati mmoja maneno yataja kuwa mazuri, na ukweli ni kwamba kumbe mwanaume atakuja pale basi kuelewa yenye na bomo mamake alikuanga yuamwambia. Juani kwamba mwenzetu Melong naye pale kweli ukaja kucheki already, jamani, mwana pirate survivor manze pale vina kueleja. Kumbe sasa hivi aliyoja kuwatoa haswa na mamake akiwa mtoto mdogo zaidi ni kumbe sasa hivi manze pale mamake aliyoja kuangamizwa bado na genge lililokuwa pale hatari sana la mapirates dadi. Asante. Okay. Prince aliweja kuonyeshwa jua nini? Wewe nenda mtuno, sababu ni kwamba safari ni ndefu. Na isitoshe ni kumbe sasa hivi manze pale vikumbe ile safari tunaichukua ni takriban wiki mzima. Tizama mambo lake jahazi manze kijana ndilo hilo. Moja kwa moja sasa niliweja kuchafua maji ni mpaka upande wa pili kule Uchina. Sana sana nyakati za usiku ndiko kuna kuanga hatari. Yes, chunguja mambo upande wa pili nako. Lugha ni aje?
禀告将军，今晚风浪有点大。
Right. Wana Chinese na wao walikuanga tayari pale vi wamejitayarisha, sababu walikuanga wanaelewa pale Prince Marcus toka upande wa Rome msee na Yuakamu. Hapa kuna mwenye alikuanga pale vya amesimamia hili genge la kikosi cha wana China msee na jina Admiral. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe msee mwenyewe alikuanga haswa pale vi ndiye zaidi ako na yule mwana princess. Aha. Hapa nako princess ndiye huyu, ingawa ni kwamba vile vile fikira zake zilikuanga sawa pale hivi na zake mwenzetu Mr. Marcus. Wololo huyu wako pale vina mfanyakazi, ingawa ni kwamba kumbe princess alikuwaga yuwazusha, ndio yuwakuja kuolewa, ingawa ni kwamba kumbe mwenye na bamo pale yuwamuoa jamaa mwenyewe hata hamjui hadi yani hali yenyewe inakuanga vipi.
How else will he look?
Yes, ndirahikia mundu itoe nokorwo na hihi ndi gitumumu nini.
I will my dear.
Kumbe kairetu hapa anamjaribu kumuonyesha hapana, mimi nishaiweja kuona wale Maromania manze wanakuanga wazuri jo, usijali chali yako atakuwa pale vi mtu mzuri.
Well, seen one before. They are tall, muscular, and have eyes As blue as the sky.
Ehe.
I do not care if they are small with red.
Yes, mi sijali kuhusu pale yule jamaa atakuwa aina gani, hari kwanza niweje kumjua na niweje kuelewa maisha yangu mimi naishi na nani. Si kawaida pale vi kuja kuolewa alafu pale sasa niweje kuwekwa kule manyumbani. Hapana, mimi nimekataa hiyo.
I know that as soon as I marry him, I lose all hope of fulfilling my dreams.
Aha. Eskia.
Princess, what look is that in your eyes? No, no.
Wazi. Kumbe kawaida pale sasa princess alikuwaga na mipango ya kutoroka, na kawaida Kamboch kaliweja kuelewa vizuri hapa, wakihepa itaweja kubaki tena hapa ni vitisho. Juzi walikuwaga wamejaribu lakini wakashikashikwa. Sasa hii ni kumaanisha pale kamfanya kazi akaweje itikia mara na wakati mwingine, sababu ni kwamba manze pale vimambo yanaweza onekana hapa tofauti, lakini Princess Lai ako na mipango bado pale vini ya kuja kuhepa. Usiku wenyewe bado wenzetu wazidi chafua safari ni aje aje. Nikakueleja kawaida pale vichenye unafaa uweje kuogopa zaidi area zenyewe hiji pale vini mapirates dadi. Melong namna gani pale kumbe mwenzetu kuja kuchomoka chomoka pevi kuja kuangalia liweje kupata lolo. Wengine pale basi kumbe vijana wametuna. Ingawa ni kwamba kumbe kule baharini Morio huanga yuahisia gidhana wakati kuna hatari. Tizama mambo. Yes. Radi manze pale viza chafua kidogo namna gani pale vi kumbe Marcus kalikamu wewe ati nini?
Is Your Highness.
Go back inside your highness.
At the cabin.
Wazi hapa huanga hakuna, yani hakuna mambo mazuri sana sana nyakati za mausiku. Kidogo jamaa alimuonya na akaja kumuonyesha jua ni kwamba we mwenyewe pale ndo ukaweja kuniambia niweje kulinda mpaka gidhano wakati takapoja kwenda China na turudi. Tafadhali. Reke huru nikae omudu. Story gani bana? We wacha zako mwanaume. Vipi? Morio, zile radi manze pale kweli zilizidi. Pepo nazo ndizo hizo ghafla. Cheki already hapo hivi pale kwa kajahazi kengine genge manze pale limepatwa mishale mambo mbaya. Right. Kumbe kabisa pale ni vikosi vilivyokuwa vya mapirates tena washenzi waliokuwa hatari sana eneo lenyewe hili. Na hili ni jambo manze pale vikumbe hatari leti heshima. Wacha wacha.
And they sailed not far from the shore until they could see the destined land. And arrive they did to unknown.
Right. Kumbe mwenye namba pale sasa yuandika hii historia yenyewe pale alikuanga ni mwanawe Melong aliyekuwa sasa ameachiwa ufalme na baba, yani na urithi na babake. Wazi kabisa, na ikaweja kuhusika manzeni aje. Kumbe kule ukingoni ndio wana Chinese pahali walikokuwa pale wamepiga kambi zaidi, sababu walikuanga wanaelewa vizuri Maromania nao pale wanaume wanakamu. Mambo vipi? Swafi kabisa wenzetu na wao kumbe kucheki waliweja kupata uridi pale vigenge la waseja lilikuanga limwategea tegea namna gani? Asanti.
Selamat pulang, Merong.
Admiral Liu Yun, will you not help me?
Right. Princess namna gani? Baada pale ni ya kumshawishi mfanyakazi na akose kufa, yani pale vi wakakosa kuhepa. Sasa hapa kumbe yuamuamuru Admiral. Lakini kumbe jua ni kwamba Admiral naye hangaliweja kuitikia ruga hata moja yake huyu kairetu. Sababu wanaelewa vizuri, kumbe sasa kweli kwa wana Chinese hii ingekuwa mbaya. Kasupu mehanga waliwasili na ikaweja kusemekana already pale. Yes, Prince amewasili. Asanti. Alright. Ikabidi pale kumbe sasa jamani aweje kupata kuchomoka. Saidi za usaidi cheki ulinzi umewekwa. Ehe. La kushangaza ni kwamba kumbe walikuwa wanafikiria pale vieti kutaweja kuja jahazi nyingi zaidi zijae gidhaa. Merondi alikuja na mdomo. Already pale basi kumbe wamewasili. Wa, ninamuona jo. Chali yako anaonekana ako fiti. Kairetu manze pale utafurahia. Kumbe wamfikiria pale ni Merong. Asanti. Lakini
You have strong sons with this one.
ndokia mwisho utheririe. Toka hapo wazimu. Na ndakuchapa ushangae.
I am Admiral Zhu Yun.
Yes, mimi ni Admiral.
Pleasure to see our august prince safe and sound.
Aha, nataka kuona kama prince wetu yuko sawa.
Give me. Is China so small that you would send a single ship? And you do not look Roman?
You do not look Roman.
The convoy was almost destroyed.
Ehe.
And yes, I do not look Roman because I am not Roman. I am merely the man lucky enough to have been hired by the Romans to escort this precious cargo to this meeting place.
Exactly.
Lysias is held up at Goa, awaiting for the second Roman fleet. And I am Merong Mahawangsa, at your service.
Ehe.
Oh, and this is Marcus Caprenius,
Marcus Caprenius, Prince of Rome, na amekuja kabisa pale ni kuja kujitafutia mpenzi wake. Asanti sana. Wacha kidogo kailetu tena kuangalia. Yule jamaa anaonekana ni mudhuku, kama ni yeye manze pale hauna bahati. We toka hapo na nimekuambia kumbe usiniambie mambo na hao wanaume. Kumbe nini? Already pale sasa Kiki ako na plani na mipango ya kuja kuhepa. Prince Layu kaweja kusikia, yani Princess Layu kaweja kusikia kwamba ye mwenyewe pale hana plani za venye na bomo, kumbe angaliweja kuolewa na huyu fala mang'a. Asanti. Morio naye kumbe aliweja kuonyesha utaweja kuongoja mpaka siku na wakati wa harusi. Princess ndio tuko naye hapa, lakini hata kuruhusiwa kumuona hiyo inaonekana pale ni tisho. Imagine. Sasa kulingana na mira na isitoshe pale vi kweli kufuata sheria. Asanti.
Not so bad. This is a nice place.
Wazi kabisa. Hapa kumbe Melonga aliweje kuonyesha this is not a bad place, ingawa ni kwamba kumbe manze pale vi ulinzi lazima uweje kuwekwa wa hali ya juu.
We can to go.
Until then, mimi mwenyewe bado ni bodyguard wake pale vi Prince we. Ni budo ni ndamenya ndukagombe. Pesa zangu lazima pale utaweja kuniletea ama utaweja kunipatia. Namna gani wewe? Alright, jamani apange kamjeshi wake. Jua ni kwamba lazima waweje kulinda gidhaa. Ghafla aliweja kuona pale kuna kamshenzi akachomoka.
We are being watched.
We are being watched. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Ni akina nani hao wenye wanatusorora?
No need for worrisome looks. They are the natives of the land.
They are the natives of the land. Kwa hivyo hawa wanaonekana pale vi, kumbe sasa ni wakazi wa hapa, hawana ubaya. Asanti tena.
Start wedding preparations tomorrow.
Wasikia nini? Start wedding preparations tomorrow. Usiku wa leo manze pale kumbe ni aje aje. Ulinzi kabisa lazima pale ungaliweja kuhakikishiwa ni kwamba pale vi uko wa hali ya juu kabisa.
No, this
Kumbe wenzetu na wao walikuwa ngapi vi pale wametulia kule, yani kule outside. Asanti.
I was too young when I was taken away by my father to sail the ships.
Wasikia nini?
I remember.
Kabisa kumbe sasa jamaa yuwakumbuka tangu utotoni mwake yeye mwenyewe pale, basi kweli hakuna maisha mengine amejua isipokuwa tu pale vini ya bahari. Alikuanga ni mtoto mdogo venye na bomo pale akaweja kuja kuchukuliwa, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe ye mwenyewe kweli hakuna chochote chenye na bomo pale vi kingine anaelewa maishani. Kumbe jamaa anaelewa pale basi kichaina yani kimpango. Wakaanza pale kuneko yani kabisa hapa wakiwa na Admiral. Sasa mwenye ako na shida pale ni Marcus, sababu ni kwamba kumbe Marcus ashikashiki yale matamshi yenye yanaendelea hapa.
我知道有个美容码头那里闹事，听说他调戏中国女子。
Yeah. We, kumbe sasa manze pale hivi kweli ni aje? Jamaa anasema hivi, huyu mwingine anasema vile. Hai, na tinie muracio, tinie muraruma andu.
Tai.
Yes. Huu ni upuzi. Nini mbaya? Umeenda wapi mzee?
My prince.
Aha.
Where are you going?
To think.
Inaenda kufikiria at least pale nitafute watu wenye tutaongea na wao.
I have sworn to keep you safe.
I have sworn to keep you safe.
Destroy anyone.
Yes, na nitamvunja vunja yeyote mwenye pale vya atacheza na mali yangu, sababu bado kabla hujanipatia pesa bado wewe ni mali yangu.
Watch where you sleep tonight.
Right. Jamaa manze pale kumbe we niangalie. Yes, na uniwekee ulinzi wa kutosha, haina noma. Hey, Prince uchunge.
Do not do anything foolish.
Do not do anything foolish. Si eti pale viweje kwenda kuanza kufanya usuru. Lakini kumbe Prince una habari namna gani? Ye mwenyewe ameboeka, sababu ni kwamba kumbe eti ataweja kumuona mpenzi wake hapo kesho. Wazi. Ilibidi pale basi kumbe Kanze ni aweje kupata kuchomoka chomoka ghafla. Kwa kivuli pale aliweje kuona princess mwenyewe pale yani yuajitayarisha hapa mdogo mdogo. Yeah. Enewe yoyo no dikolia. Haisuru, sitauliza mengi. Safi. Wenyewe usiku ulikuanga ni mrefu, lakini kabisa pale ukaweja kucheki ulinzi nao ulikuanga pale vini wa hali ya juu. Lenye liko kumbe princess naye alikuanga pale vina mipango venye na bamo kweli angaliweja kuhepa. Sasa wakiwa na yule kairetu wake alikata kauli moja kwa moja, lazima pale vikumbe waweje yani kurarua hema hapa. Make sure ni kwamba at least manze pale vi kweli wame go missing. Ikifikia ni hapo kesho asubuhi yake, sasa hiyo itaweja kubaki ni story ingine. Cheki mambo. Ehe. We, hapa kutulia. Ai, hii ni story ingine ileti heshima. Cheki maneno. Kabisa pale walikata kauli ni kuja kuchafua kichaka. Mbio mbio manze pale vi kumbe ni kuja kuchomoka, lakini kumbe wasiwe na habari hata pahali walikokuwa pale vi wanaelekea ni side gani. Wolala. Ehe, yani kuna giza lakini kumbe kike alikuanga ameleta mwangaza. Yani umeleta pale vi ni aje? Burungo haina noma. We bora tu pale vi kumbe ni tuje kuelekea, lakini tuhepe na tuende kabisa. Kumbe princess hapa yu adaisha namna gani? Yes, ye mwenyewe mwanze kuolewa na huyu Faramang'a, hata ye mwenyewe pale hamjui Morio mwenyewe ni mtu aina gani. Lenye liko ni kumake sure ni kwamba kweli amehepa na ameishia kabisa. Ehe, watatafuta mwingine pale vibo kuja kuolewa na yule chizi. Ngoja.
Your beautiful music for their ears.
We shall plow through. We shall plow.
Right. Gidhana wakati wenyewe kumbe Marcus na Emorio alikuanga gidhaa ama alikuanga area zenyewe hiji, akasikia pale wanawake wanaongea na akaelewa mmoja miongoni mwao ndiye princess. Ghafla waliangusha ile botoraiti maskini. Vipi maneno? Wololo. Kumbe kaile tutenda kuangalia besti aliweja kuona jamaa si mtu mbaya venye alikuanga yuamfikiria. Eni mundu ti ungi ngukwiraga njamba niyo eno ya kuma mwena wa Kahuru.
Yes.
Haisuru.
I am the handmaiden.
Yes, wasikia namna gani? Kumbe kairetu alikana na akadaisha namna gani? Mimi sio princess. Mimi mwenyewe pale ni mfanyakazi. Sasa Boch Kagure akajifanya pale yeye mwenyewe ndiye princess.
Well, you
Ndio, mimi ndiye princess. Unataka nini?
stroll.
Yes.
The princess is composing a poem.
Walala. Kumbe sasa una habari ati siku hepa walikuwa wanahepa ati walikuanga pale view wamekuja at least pale ni kuja kuimba poem yenye na bamo pale mzee atakapoja, yani kike atakapoja kumuimbia chali yake. Ehe.
My writing supplies. These are her writing supplies.
Ah. Alright. Na inaonekana ni kama mnatoroka. Mi kuangalia kwangu ni kuhepa, mnahepa wewe, wachana vitu zangu. Sasa kumbe imagine Kagure yeye mwenyewe tie ayuajidai ndiye princess. Hii ni mbaya.
You're running away?
Yes, na mnaelekea wapi?
If you have to know the truth,
So Rome
If you have to know the truth, hapana, sifai kujua ukweli sababu najua ukweli.
gathering tempests to travel.
Ehe. Kulingana venye na bomo pale vi mnaonekana kweli usiku na tena kuna giza, mlikuanga mnahepa. Mwenye pale vi wajibu maswali yote kumbe ni Princess Rai.
Wish to run away?
Aha. You wish to run away. Hata mimi mwenyewe naweza nikawasaidia mtoroke.
Please.
Yes. Jamana akachukua pale vi burungo. Kujeni sasa niwaonyeshe njia. Area, yani area hudhu ya kura. Nituthie. Yendi.
escort us to the jungle.
Wazi, escort us to the, yani through the jungle. Safi kabisa. Moja kwa moja sasa imagine ni kichakani. Mambo namna gani lolo manze pale vini mdogo mdogo. This time ni waweje kupata yani waweje kupata kuishia. Lakini kumbe jamaa sasa aliweje kuelewa hapa amepata nafasi nzuri ya kuja kumjua kike zaidi.
But even learn the language of this land. Oh yes, and Latin too. Carpe diem, quod minimum credula postero.
Wasikia nini? Kulingana na Princess venye alikuwaga yuelewa ni kwamba Maromania kwanza wanakuwaga ni watu wengine wakorofi sana.
That
Lakini kumbe mwenye na bamo pale yuajibu yale maswali. Jua already pale sasa ni princess mwenyewe. E, atiriri julie, princess ni nani? Wewe unadaisha ni mfanyakazi lakini wewe ndio uko na mdomo kubwa.
her after she
Hapana, lazima ningalimuulizia maswali sababu ye mwenyewe pale hajuangi kuongea sana.
to you.
Yes, na anasikianga pale vi haya na uoga kuuliza maswali mengine. Abotige.
No harm in that.
Yes. Morio kumbe pale hivi ni kama yani alimesea mambo na akaweja kuona kulingana venye na bamo pale vi mnaongea. Ai, hapana.
Why?
Ah, mutikahenie na mutikahingishe.
You, Highness.
Nini wewe?
Wait.
Ĩkakũrathia atia?
Why would I be angry with you?
Yes, mi mwenyewe pale hivi jamaa sijakasirishwa na wewe, mi bado ni mfanyakazi. Na mbona yani unaongea kwa niaba yake princess?
Huh?
Aha.
Hey.
How have the fates bestowed upon the princess a husband to be who understands the me?
Eskia kabisa pale hivi kuja kuwa yani pale hivi wewe mwenyewe ndiye prince. Lazima uweje kuelewa mkeo huanga yuahitaji nini.
Princess, I understand. You must have hundreds of girls in Rome.
Eskia ungaliweje kuwa pale na wanawake maelfu na maelfu upande wa Romania. Sasa ulikuja hapa hivi kufanya nini mwanaume? Aha.
Me away.
Hey! You wanted to run away, not me.
You wanted to run away, sio mimi. Alafu hapa mfanyakazi wako Mbocha na kusaidia.
And you say that I do not want you?
Yes.
It seems like you do not want to be married to me.
Wasikia namna gani wewe ndio hutaki kuolewa na mimi, na kawaida hata mimi mwenyewe sikuwaga nimepanga hivi. Kiki akajam na ikabidi pale niondoke. Ini kikiuru noria. Nikirusha maneno ana yani anaumia.
She is not the handmaiden.
Yes, she is not the handmaiden, you fool.
Oh, other one might have known what to do.
Wasikia namna gani? Ye mwenyewe ndiye princess, mjinga wewe. Neke kokoragwo wi thutha ta ndira mwanaume. Asante. Vipi mambo? E place wenye mbomo pale basi kumbo alojua kuja kutokea. Ni aje kairetu manze pale vya alojua kupendezwa na hari venye mambo pale basi yako area zenye hije. Kumbe nini? Lolo, eneo raonekana manze pale vi kweli ni eneo pale vilikopoa. Wacha tu. Niki kiragukenia. Eh? Na ulikuanga umenienjoy. Sawa.
Eshwali. Vipi jamaa alitaka kabisa pale lazima angaliwe kujua mengi pale kumuhusu Princess Lai. Na kabisa sasa weje kuelewa huyu ni bibi aina gani mwenye na bomo pale vi wako naye. Ilibidi pale wametulia hapa kwa muda. Kabochi kabidi sasa pale basi yeye mwenyewe ni aweje kujikata. Aliai niona dire hau. Mimi mwenyewe si yuko hapo. Asante.
Forgive her. It was my desire to play the trick.
So you want all men to desire you. That is what's wrong. That is why you are angry with me.
You think you know me so well.
You think you know me so well. Jamaa unijui na imagine pale vi kumbe ni mengi yangu pale vi hauelewi. Nini mbaya?
To be stuck in a palace or castle.
Right? Lenye liko kumbe princess hakuanga yu ataka pala akija kuolewa, eti ni kwamba atawejea kuja kuishi pale kule ndani ya kaso milele. Kumbe vile vile Marcus yale maisha ndiyo hakuanga pale viyo yapenda. Na ukweli ni kwamba akawejea kuelewa vizuri sasa akija kumuoa kike itabidi pale sasa manze wamefanya lolote lenye na bomo kabisa ilikuwaga ni kinyume na sheria na itikadi zao. Abamo.
Any palace in any country.
So there are no arrangements for us to stay in China?
Ehe. Plani zako ni kuja kuishi hapa side ya China. Kiki akaja kumuonyesha hapana, plani zangu ni kuja kuwasaidia pale watu wangu. Na kayona niyo no irari mipango yako ai. Sijui pale vitu umegongana vichwa sawa ama namna gani.
Go where I wish after I am wed. After I take you as...
Ulala. Yes.
I like to be caged at any palace or castle.
Wasikia nini? Kumbe Kiki aliweja kumuamba, yani kumwahidi jamaa. Lenye riko manze pale vimi mistaki kuwa haso eti nimekuwa pale hivi kumbe sasa nimefungililiwa kule ndani ya pale seti hakuna popote naenda. Jamaa akaweja kumuonyesha unajua nini? Ahadi yangu ni kuwa pale basi nikioni, yani nikikuoa manze hata wewe mwenyewe pale utakuja kupenda sababu tutaweja pale kuzuru dunia mzima. Kumbe gidhana wakati wenyewe manze pale vichunguja kagua kuna washenzi waliokuwa pale wanawasorora sorora wenzetu. Wolala.
Budak tu memang pembawa sial.
Wacha hapa nako nikakueleja manze pale vikumbe kuna ndoto ndoto zenye na bamo pale ni ndoto hatari hatari pale kwa mwenzetu. Vipi?
Lelaki bukan sedang menangis tau. Belum tidak suka perempuan. Belum tidak suka. Mak bukan perempuan.
Alright. Morio nikakueleja kumbe alikuanga pale vina mawazo. Huyu alikuanga pale ni mamake Merong. Lakini kumbe sasa manze pale madhi alikufa hari basi besti akiwa mtoto mdogo kabisa. Amini usiamini. Shida ni kuwa wololo maskini pale kuna maneno alikuanga pale yuampatia patia mwanaume. Yes, ama yuamweleza pale basi mwanawe asubuhi asubuhi kesho yake. Jua ni aje aje. Morio maskini pale kumbe sasa ametuna. Aje ruga manze pale zile ndoto zimemshikashika. Merong, dokere. Wewe mnaniamusha na bado ni usiku. Nyang'ao. Kumbe si usiku, makosa maskini hapa hivi kweli.
Let me get back to sleep.
Yes, let me go back to sleep. Urauga atia? Si usiku, ni saa 9 za mchana, imagine. Lakini kumbe sasa wingu manze pale vindilo limezibaziba. Besti pande upande wa juu juu. Sasa ni aweje kuelewa vizuri nini chaendelea. Tafash ni kuwa already amini usiamini hapa hivi kulikuwa na maneno. Maneno yenye na bomo pale basi babaya alikuwa ni mabaya zaidi ya sana. Amini usiamini kimekuja kikosi kilichokuwa pale vini cha wale mapirates hatari kubwa kusema tosha. Cheki cheki. Na alafu kumbe wale washenzi walikuanga pale vi wanatumia mpaka uchawi. Uchawi wenye na bomo kumbe sasa ndio ulikuanga mambo mbaya hapa. Ati nini?
Sorcery. I am
Right. This is sorcery. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe una habari namna gani? Wenzetu lazima pale basi kumbe waweje kukamatwa na waweje kujizuilia, kwani wakaweje kujua vizuri manze pale vi hii haileti heshima already. Wale washenzi wamekuja pale wakiwa na nia aidha ni ya kuja pale vi kuangamiza wenzetu wakiwa wote. Namna gani? Kila mmoja miongoni mwa wasoja sasa ni waweje kukaa standby. Ati nini? Kumbe upande wa pili hapa hivi nako ni kule chakani. Ni aje aje Princess manze pale kweli wakiwa na Prince Marcus yote wametuna tuna. Kambochi nako ndiko haka pale vika metulia tulia. La kushangaza ni kwamba oops makosa huko kucheki tangu jana usiku manze wenzetu walikuwa wanafanywa usuru. Worolololoi. Woi Marcus alistukia manze pale vi kumbe panga. Ni aje aje kajamaa wewe. Morio maskini kumbe kusorora akaelewa manze hapa hivi ni kunonzero. Wacha wacha. Lile genge la magaidi nikakueleja already hapa kuna kamchawi. Cheki kamzee. Wewe ni kuleta manguvu zote zote. Nimukumenya guku ni kwarogi. Manze jahazi manze pale zinateketea. Imagine ni uchawi wake huyu Mofaya. Vipi vipi? Mutakipata cha mtemakuni wa shenzi. Yesu muthaka. Oh, Ya ya. Ni aje Admiral na mwenzetu Merong. Lugha namna gani Roro maskini pale kumbe vipi? Washenzi ni gidhana wakati wanafika kule kule ukingoni. Vipi Admiral akaja kudaisha genge lake manze pale nilikae chonjo. Angalia wachawi sasa pale ni kutupa mishale. Waya.
Oh, Admiral, I don't think it's only the front you need to worry about.
Mishale ni mingi cheki. Waya nyeshewa. Jesu muthaka. Kama jeshi maskini hapa angamizwa. Wala la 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 la. Kakongethia maskini pale una dedi mala yoyo. Kisha na maana cheki sasa genge manze pale vini kuja kushambulia. Hapa baba na kuleja pale vita ni muhirika kakamatanwe sasa. Walala. Ati nini? Ireti heshima. Oi oi. Brother, ndugu, ni kuna nzuru zaidi ya mbele. Hapa sasa manze pale ni anayekaelewa. Lazima pale aweje kuja kujitetea. Ati nini? Merong jamaa wetu. Wayayayaya. Nindi mukumenya thina igiri. Gathia. Washenzi namna gani? Takuja kujipata yani pale vi mtakuja kukipata cha mtemakuni. Na hapa kuna chao nini? Ndawakatakata mshangae. Waya. Kamjeshi kila mtu ni ajitete. Morio namna gani? Tuko wale. Yani mnaweza kuja hapa pale muweje kudai nyinyi ni wanoma. Ngoja sasa tutaweja kuelewa ni nani mnoma, mimi na nyinyi. Mwanaume ai panda juju wa ile ile. Yuelewa vizuri manze pale vikweli ya ile heshima. Yuajaribu pale kumuita Marcus asiwe na habari yule the Prince alikuwa amebambwa pale na lile genge la kina Mituenyui. Hawa nikakuleja manze pale vi wamekuwa sumbua kwa muda mrefu. Tizama. Woyoyo, kumbe Admiral naye pale vi mtafuta princess. Vipi maneno? Magaidi na kuleja kweli wamekuja hapa hivi kwa fujo. Aje mambo? Ah, lazima tujitete.
Marcus!
Marcus! Ndio huyo. Ate uraigua atia?
Golden locks, wearing a
Umeona mwanaume fulani wa fulani? Niĩ gũkua ndĩrakua. Iko vipi? Ai, kwenda gĩkue bunda. Tũgĩtindaga tũgianĩte. Wazimu. Ulala, brother ni kubaya. Ndugu ni kunafiki. Tunaua watu tunachukua vichwa. Angalia mambo. Ni aje maskini pale kumbe ma warriors waliuawa. Kumbe Marcus already pale wamebambwa na kairetu. Na lenye liko already pale hili genge lilikuanga pale vina haja ni ya kuja kuitisha nini? Pesa kiasi chenye na bomo kweli wenzetu hawangaliweja kulipa. Ndio wao muangamize Marcus pamoja na princess. Oh yeye. Admiral namna gani? Morio pani kujitetea. Ukaina nyendaga andũ aingĩ. Kujeni sasa. Oh. Merong munacheza na buyu. Ngoja ngoja. Katambe sasa. Ah, mumenizoea washenzi.
At a time! Captain, behind you!
Yes Morio, behind you. Asante sana. Ngokai. Nawaambia ndawakatakata mshangae. Cheki. Hapa kuna chao nini? Brother na kueleja ruga ni mauano. Ghafla. Cheki cheki. Kamba ndo hiyo manze iliyoja kufikia jahazi la kigaidi. Sasa manze pale vikumbe this time washenzi waanze kusafiri moja kumbwada ni ya mwingine. Princess maskini pale alichukuliwa na jangili moja kwa moja ni kuja kuelekea mpaka upande wa pili kule chini chini. Wololo, hii haileti heshima. Vipi vipi? Kumbe Marcus kuja kucheki story, Morio aliweja kuona hapana. Ai, hawa wajinga watahepa na kairetu wangu. Morio, sasa nisaidie, ulikuwa unasema wewe unataka nikuwe chaliani manzi yako. Inywe na inywe ni kumusambazira. Kuwasambazia sasa. Ah. Morio alijitetea ndio anakaelewa, lakini sio sana. Marcus chunga pata pale ile kamba mala yoyo this time pale vini kuja kuteremka kwenda kumpata mpenzi wake. Right. Mwanaume naye hapa ni mng'ang'ano madabrau pale, lakini kuangalia aliweja kuona Marcus ndo yule pale kwa jahazi la kigaidi. Wolololololo. Asanta. Morio vipi? Atiatia kune kugweta chukua panga gai udaratemeka mwathani jamaa amekauka wacha hatuna du hebu kuja hivi kijana wacha usiki sisi uwaga tunatumia uchawi hata ukitukata vichwa uwaga hatukufi nyang'au leta hii paga sawa sawa na upuzi ndio hatutaki kufa burari nugu ho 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 ya ya oishe maskini pale kumbe ni aje princess aliweza kujichekia chali yake kwenda huko kunywa maji wazimu imagine oh yo nekometia kuma kundu na kundu angalia radi sasa maskini pale papo hapo mvua ikaanza kunyesha imagine. Yes, na si mvua ya kawaida ukasikia pale ni uchawi wake huyu Kamze. Genge la mapirates lenye lilikuwa limegwayo area zenye hiji mambo wacha. Imagine. La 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 la. Mwanaume manze pale kwa kucheki venye kama umana. Hasira manze pale vikweli ni za mkizi. Cheki sasa. Kata kata wadhi bila kusamehea. Katambe wazi. Ho ho ya ya.
Yaani mumeua mdosi kabla nilipwe. Ngoja ngoja. Uoisho linorera. Wazimu. Cheki kitu ingine. Makosa. Hapa hii inakueleja ni mbaya. Mwanaume vipi manze suodi na katika naona hapana. Lazima niue watu. Manze manze nyoka yake. We, washenzi ni wengi. Best amebakia solo manze pale vina unacheki mama Komende. Inongenge akahuru ni aigeha. Fasta maskini pale panda juju. Vipi maneno kumbe washenzi walikata kauli pale vin kuja panda juju pamoja na yeye. Wamtaka Melong pale vicha yetu akiwa maiti. Aje maneno lulu maskini bado kule area ile mng'ang'a no morio. Woi woi. Hii haileti heshima. Wajinga waonekana pale vi kweli walikuwa wamekampale, yani hapa kama wamejitayarisha. Tizama damu venye yanatiririka kule chini chini sababu ya vita manze pale vi venye kameshikamana. Morio kumbe alishanuka, washenzi wote kumbe wako juu sasa pale basi ya ile kago. Sasa ne pale nikuja kutafuta plani ya venye na bamo, kumbe hii burungo ingaliweja kuteremka na kile kimti kikianguka, wajinga mtabodo wa nyote. Rrrr, makosa cheki wahaha wote makosa pamoja na mwenzetu walikuwaga miongoni mwa wenye wakaumia. Cheki akina Gaitongo, he mundu aracokia ngindie. Yes, cheki kengine. Hai oka ke he kwada, unafikiria nimekufa? Katari kuthimira athimeire. Kenya kanaamuka nocio ina roho kungira nenie uka kinuthia koma koma enio alikatwa. Hey! Kwada shetani. Hey. Wow, Morio amehema, lakini vipi? Alijaribu awezavyo at least manze pale vini kuja kuhakikisha kwamba bana basi best pale vi survive. Vipi vipi? Ileti heshima, angalia baba. Kweli na kueleja hili kuanga pale tena ni hatari moja kubwa zaidi. Washenzi miongoni mwa wengi kati ya wale mapirates ndio wameiaga dunia, lakini mwanaume vile vile. Ai, sijisikii nikiwa poa. Venye najisikia, wacha soja alianguka. Imagine why wengi wamekufa, wengi wameiaga dunia na wengi pale vi wakayapoteza maisha yao. Isitoshe manze pale ukacheki princess naye aliyoja kuwa ametekwa nyara pale vi Kairetu. Kumbe kwa bahati ya Maulana ukaona mwenzetu alikuwa amedaisha kuna watu wanawafanyia usuru hapa already. Kumbe kunaye huyu Kamze mwenye aliweja kuelewa vizuri moja kwa moja hapa kweli Morio anaweza akamsaidia vipi sasa? Aha. Zamani kakueleja kuna ndoto yenye huangaiwa kumbuka. Hii ndoto manze ilikuangania mamake. Yes, kabla mamini aweje kuuawa pale na genge la kikosi cha majambazi, Saika aliweje kuonyeshwa na mamake aweje kujificha hapa na asije pale vyakatoka gidha. Angalia. Lakini tangu siku na wakati mami alikuja kutoka, best pale akaweja kujua vizuri mamake maskini pale ameiaga dunia. Kumbe nini? Sasa zile ndoto pale hivi. Yes, jamaa yu otaota akiwa hapa hivi manyumbani mwake yule Kamze. Mwenye na bamo kumbe sasa hivi alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale hivi wana kijiji. Kumbe huyu Buda alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale hivi wale wachawi. Naamini usiamini ndiye mwenye na bamo pale aliweje kuelewa hapa. Melong mwenyewe tu pale si jamaa hivi hivi. Mimi naitwa Kasim. Jamaa namna gani manze pale hivi mimi ndio nikakuokoa. Na hapa kuna kabinti wangu atambulikane pale kwa jina Imbok. Haisulu. Kwani kuliendaje? Si ati kwani kuliendaje, jamaa ulikuanga umeumizwa, ulichapwa takriban kufa. Na mbona uniokoe? Oh yes, kwanza tulia. Tuna mengi manze pale hivi mwanaume ya kuja kuongea. Yes, lakini mpaka kabla pale hivi uweje kupata nafuu, lazima haswa pale hivi wewe mwenyewe uweje kutulia area zenyewe hiji. Wazi?
Menjadi gelap. Gelanggang.
Right. Cheki kwa genge la kikosi cha Mamua Fire. Amini usiamini, sasa pale wale mapirates wana, yani wako na territory lao, ndio wamemteka nyara pale Princess Lai. Hiyo ni ishara moja kumaanisha already pale wameunda yani uadui kati yao pale na wale wana Chinese. Aha. Waga wanakuita nani?
Layak dituturkan dari mulut panjingan.
Yes, jina langu si nzuri kwa maumbwa kama nyinyi. Olumane gakware. Chunga sana.
Begini harus.
Yes, hawajawafunza pale vita tabia huko kwenyu. Huku wanga tunawafunza tabia sana sana. Wewe, hebu niondoke.
Kemawas.
We, ni aje? Mtu wenye ikamawas, wachana na huyo kike. Tafadhali. Kumbe Kamawas ndiye alikuanga pale hivi. Sonko wa kikosi cha Maworia. Asante.
Haji.
Apa gunanya kita menculik
Unaye pale alikuanga yuwajulika kwa jina Taji. Na Taji na Kasimu walikuanga kumbe sasa ni wachawi waliokuwa pale viwa mwanaume mmoja. Yani wakafunzwa pale basi jinsi na njaro za uchawi. Taji akaweja kuhepa kwa kikosi cha mapirates. Kasimu ukaweja kucheki alibaki kule kijijini, na kawaida ndiye akaweja kumsaidia mwenzetu Melong. Wewe Kaire, tunakuambia hivi, kabla nimalizie na wewe utakipata cha mtema kuni. Tayari sasa tunataka pale kutuma message ya upande wa Uchina. Yes, princess kabisa sije kwanza akaweja kuumiza umizwa, sababu najua pale vizuri ataleta mali. Ehe.
Menyimpan darahnya.
Yes, na venye hata kuja kuumizwa zaidi ndio pale hivi washenzi tungaliweja kupata genge nono. Wataweja kujua sisi pale yani mageruda ndio walikuwaga wajiita, yani wale mapirates. Wanga tucheki na watu safi, na tunataka pale basi 1000 gold tails hizo pale basi, kumbe ni aje zitaweja kutusaidia tuweje kutengeneza pale kijiji na ma warriors tuweje kuwa nao mambo mengi. Yes, hayo tu tunawapatia ni onyo, ni kwa muda tu pale wa miezi miwili, la sivyo kutakufa mtu. Tutiendaga itheru ithuĩ. Ĩni atia?
Menjadi raja di selat ini.
Right. Mambo vipi? Yes, Kasim naye ndo huyu. Ukweli na uhakika ni aje bado pale sasa yuajaribu koroga koroga miti ni dawa. At least pale hivi kweli kijana ndo aweje kupata nafuu. Morio naye sasa kumbe ni aje pale ashaweje kupata poa kiasi, lakini bado pale vidonda zake zaonekana haswa manze pale vivi vinavuja damu ndani ndani. Kamze ako pale basi kumbe na madawa yote ya kuja kufix vile vidonda kwa muda pale basi, yani ni wa wiki kadhaa. Jamaa ataweja kuwa kumbe sasa pale yuko sawa. Morio anadaisha lazima yani nisikae hapa. Prince maskini pale nimeona amekufa. Na isitoshe princess akachukuliwa na wale mageruda. Hii ni story ile heshima. Mthereke bara. Sasa kumbe msichana muhurumia Morio. Unaenda vita na hata we mwenyewe pale ujielewi. Nini mbana wewe?
Pun tidak dapat hamba tunaikan.
Right. Ukisikia wale mambuyu hawananga spidi ni Kasimu. Sababu ni kwamba kumbe anaelewa vizuri ni aje. Huu mwanaume tu si yani si kijana hivi hivi. Kasimu kaja kusikia ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wale maprophets mambo zamani. Na alikuanga yuelewa vizuri kuna siku na wakati atakapoja kuja msee wa kuja kuokoa kijiji chao. Naamini usiamini sasa aweje kuokoa nchi yao kutoka mikononi pale mwa wale mapirates dadi. Aha.
Jadikanlah kampung kami ini.
Hapa kijiji manze pale vi unaweza pafanya manyumbani. Sijui pale vi una vitisho gani mwanaume? Nini mbana wewe?
Hidup kami tepi air.
Hakuna haja kuja yani kuishi kule mtoni ama baharini kwa muda mrefu. Na tukiishi na wewe kijana na kuambia manze pale vi kumbe maisha yako yatakuja kuwa rahisi. Aha. Morio haamini na kawaida haelewi venye na bomo pale Kamze yuasema ni aje. Aha. Kairetu ndiye huyu wanga haongei mengi. Kumbe kike aliweza kuokolewa mikononi pale mwa wale mageruda. Angaliweza kufanyiwa maovu na Kasimu akamfanya bintie. Ingawa ni kwamba wazazi wake halisi yani Kamanzi mwenyewe waliweza kuangamizwa. Vipi mambo?
Dia tidak percayakan orang luar.
She does not trust the outsiders.
Garuda.
Kwa sababu wazazi wake waliangamizwa na wale mageruda. Ah.
Mengapa selamatkan hamba?
Na mbona ukaniokoa? Sasa hilo ni swali lenye Naba Mokamzi alimwangalia mwenzetu akamhurumia. Nilikwambia utulie jamaa mpaka upate nafuu. We najua pale vi kweli ndio utakuja kuwa kiongozi wetu siku na wakati mmoja jamaa. Vipi? Mwanaume ilibidi eti yeye mwenyewe pale basi naye aweje kujipa shughuli. Chunga sana. Ehe, hapa kijijini kutoka manze pale siku muda mrefu. Wazi.
Mengapa kasar perlakuanmu?
Oi.
Bila mau pergi dari sini?
Yeye, wasikia Kaire tu anamuuliza utaenda siku gani wazimu?
Tak kesem begitu percaya.
Yes, Kasimu mwenyewe amekuamini sana venye na bamo mimi mwenyewe sikuamini. Amini usiamini, kike mwenyewe pale kumbe kila mmoja mwenye na bamo ni mgeni huanga yuona pale vi ni mwana Geruda na zaidi pale vi ni adui yake. Aha.
Silapkan hamba dengan orang lain.
Kami sekalian suku berpecah belah.
Yes.
Lawan sesama.
We mwenyewe Kasimu anasema pale ndio ungaliojua kuwa kwa kijiji chetu, lakini ukweli na uhakika manze pale vi mimi sina ile amani na wewe. Ati nini?
7 hari 7 malam di bawah tempat air jatuh sehingga mendapatkan mimpi.
Yes, na hilo ni onyesho lenye Kasimu alikuanga maonyesho ni kwamba kumbe kutakuja mtu mwenye atawejwa kutoka kule baharini. Sasa ni wewe.
Sudah sembuh luka.
Aha. Lakini sasa we mwenyewe pale vi unadaisha ni weje kupona pale vi vidonda zako zikishapona we mwenyewe uende. Yes, kiguoya giki na ndukunuma we. Unajua nini? E, chuga sana. Mimi mwenyewe pale vi venye nimeelewa hizo maprofesi zenyu mimi uanga pale vi siaminiani nazo. Sawa? Na tuheshimiane wazimu, niko hapa tu sababu pale mlinileta. Hata kama hamngenileta singejua huku kwenyu. Ni atia? Wacha pale vidonda zipone. Kuna uhakika hutajaminiona tena, nitakuwa nimeishia. Chizi wewe. Unanileta juu aje? Eh?
Bukan Anda anak.
Yes, shida za watu wenyu hiyo pale si shida yetu. Na nikiwetereire. Kumbe kairetu aliweja kuona tumekusaidia nugu mpaka ukapata pale basi nafasi ya kuongea ututusi. Ona tukathie rucio. We, ishia. Ndio indo cia kufunda. Kwenda. Thothie nikiwetereire. He, mwanaume manze pale akashangaa. Ikaka kali nako kali gakoma mwiri goriko. We, tulia. Heyo, shida gani uko nazo mama? Chunga maisha. Oh oh. Jamaa ilibidi pale kumbe eti ndiye aweje kumtuliza kairetu. Na venye unaonekana we ni msupu. Kwani nini mbana wewe? Ye? Kawarogirwo na nduge. Ghafla aliona pale kumbe kuna alama. Kumbe zile alama kike mwenyewe aliguaragwarwa na yule kauzi mwana Geruda. Naamini usiamini sasa manze pale vikairetu angalifanywa maovu isipokuwa pale ni Kasim. Kike ilibidi pale basi kumbe na aweje kujikata. Morio naye akaweja kuelewa vizuri pale basi kweli haka kameonekana pale kweli kako na maisha mengine hatari hatari. Wazi kabisa. Mambo hapa nako pale vi kweli kwa wale mageruda ama wale mapirates kumeharibika. Cheki cheki. Princess waliletwa pale na yani na kamfanya kazi. Lolo. Guku tutirarekwo tuhutie thi. Ndakwira. Hii aileti heshima. Lakini kumbe plani yetu wako nayo ni waweje kuchomokea kule ndio. Milango hakuna kufungwa. Sababu gani? Wako katikati mwa kijiji, unaweza enda wapi? Angalia mambo. Kijiji na kueleja pale vini kikubwa na kimezingirwa na miti na upande wa pili ni maji. Hoho ya ya. Wenzetu wamewekwa kwa kale kanyumba kaliko katikati tena juu juu tu sana. Woyoyo. Hii ni bamo, yani hili ni jambo lenye na bomo kumbe waweje aidha pale basi kupanga, la sivyo kaumane mbaya. Yes, nikakueleja kama kwamba pale vi kuna wasee hawananga bio, nikamse mwenzetu pale Mr. Kasim. Aje mambo. Utikire kondo ndirathie. Kunayo pale basi, yes, alama iliyo pale yani surani mwake kike. Nani alimguaragwara?
Ini orangnya banyak parut. Tapi kalau takat parut di batang tubuh,
Wacha kidogo pale jamaa alioja kumuonyesha usicheki hiyo alama tu iliyo mwilini mwake kairetu. Chenye unafani uogope ni yenye na bomo pale iko ndani ya roho yake. Sababu ni kwamba kumbe sasa hiyo iko pale vi juu ya ngozi inaweza pona, lakini iliyo ndani ya roho kupona sasa ni shida. Muthetiga kwaria na ndaĩ kana thimo uguo ũrĩa ũrauga.
udah asal
Yes, ni ile siku wale pale vi mageruda walikokamu, na isitoshe manze pale vi kumbe yule taji, yes, ama yule kauzi pale wa kikosi cha wale mageruda ndiye mwenye aliweza kumjeruhi kike. Makosa. Vipi vipi maneno? Kabisa. Hapa na kueleja Lolo Kamze yuwapatia na Risto venye na bamo kumbe wao wawili waliko kuwa pale sasa na master mmoja. Ingawa ni kwamba kumbe sasa hivi manze pale vi kweli waliweja kuelewa huyu kauzi kwa jina Taji Kamze, yani kamshenzi mwenyewe alikuanga kumbe sasa pale vi ni hatari. Kumbe ye mwenyewe akaweja kuangamiza pale master wake. Aha.
minta dan merayu agar
Yes, na kuna moja kati ya zile amulet zenye ni zilizokuwa pale shingoni mwake Kamze, na kumbe already pale ile amulet yenyewe ndio haswa Taji akaweja kuichukua. Zaidi akaweja kupata manguvu sana kumuliko pale basi Kamze mwenzetu. Huyu nikakueleja pale kweli Taji alikuanga kumbe sasa ni ibilisi. Yes, baada ni ya kuja kuiba ile amulet, mshenzi mwenyewe pale basi chenye kilichoja kufuata ilikuwaga ni vita kali. Cheki. Na kumbe una habari namna gani? Taji mwenyewe sasa akaweja kuhepa na genge ama pale vya kachoma kijiji chote. Mshenzi akaanza pale vikuchoma vile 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 vijiji vingine vilivyokuwa karibu. Asante.
anak
So hivyo tu peke yake. Kunaye huyu Kairetu mwenye alikuwaga pale ni princess.
Cheki mamina ye kumbe aliweja kuja chomoka zaidi pale basi ati ni kuja kusaidia, lakini kumbe kike mwenyewe maskini pale kaliuma na mbaya makosa makosa, hata kama pale basi alikuwa yuaelewa, yani pale vi yuelewa vita, amini usiamini, kike makosa pale hakubahatika, kichwa chake kiliweja kukatwa. Kumbe una habari ni aje? Sasa mzee anapatiana story eti yake yule kairetu na jina Princess Rang, kumbe jina lenyewe pale jamaa aliweja kudaisha lilikuwaga lila mamangu. Ucio ndio wagetinirio mutwe okorwo arĩ nyũkwa. Yes, kwa hivyo unacheki ni aje jamaa, tuko na adui mmoja, amini usiamini. Na kumbe Morio we mwenyewe pale kumbe umetoka kwa familia ya wale manobo, yani pale ya ufalme. Asante.
Aturannya
Wengi miongoni mwa wanakijiji walichapwa, mambo yakaweja kuwa ni tofauti, lakini wenye hawakuwaga na uwezo waliweja kujoin genge lake huyu mjinga, sababu sasa manze pale vi kumbe wanawake walikuwanga wanaangaishwa wengi, manze pale vi kweli wanadediswa, na kumbe pale vi ndiye sasa Taji akaweja kuunda kile kikosi cha wale mageruda. Yakumbuka siku na wakati pale kama wasa alikoja kuingia, chizi aliweja kuja na akaweja kumpata huyu kairitu wetu roho maskini pale na jina Eboko area zenyewe hiji. Mambo namna gani? Kasupu kujaribu kuhepa manze, jamaa aliweja kumgwaragwara kule pale vikweli shingoni mwake na zile pale basi, yani na zile
Tapi kemawas kanan Taji
yes kago zake mshenzi. Mzee kujaribu kuja kusaidia vile vile naye aliuawa. Bahati mzuri pale vikumbe una habari nini?
Jiwa.
Yes, kamsee mwenzetu Kasimu alikuanga pale yuwapitia gidhaa na kumbe sasa kaweja kuja kumuokoa kike mwenyewe. Waona nini?
Ingin menjatuh.
Amini usiamini, sasa wanageruda wenyewe wamekuwa pale ni tisho kubwa, si kwa kijiji kimoja, ni kwa vijiji vyote vilivyokuwa area zenyewe hiji. Aha. Na hiyo prophecy unasema mambo vipi? Prophecy gani? Wazimu.
Ibu sudah membuka cerita.
Ni Mboka alikuambia kitu kama hiyo.
7 hari 7 malam di bawah air jatuh. Apa yang Tuan Hamba dapat tilik?
Yes, mzee uliona nini?
Yang ketujuh hamba bermimpi seorang raja dari luar suku
Wacha.
dalam
Kamsi alianza pale vi kumuonyesha mimi niliona ndoto.
menjadi
Ukweli na uhakika sasa mfalme tu pale vi atakuja. Na ataweja pale kuorganize na aweje kushikanisha vijiji vyote pale vyenye na bamokumbe vitaweja kuwa sawa kuweja kumwangamiza huyu jangili atambulikane pale basi, yani yule jangili wa kikosi, yani atambulikane kwa jina Taji wa kikosi pale cha Wanamelong.
Atau hamba bukan orangnya? Hamba bukan orang luar. Hamba ingat. Hamba pernah duduk di sini dulu.
Sampai masa tibanya waktu.
Right. Kumbe mzee alirudia pale yale yale maneno yenye na bomo, kumbe pale vi kijana alikuanga kweli hajajua maana yake kwa muda mrefu. Ati wasema nini wewe?
Pantun ibu.
Yes, hayo maneno yenyewe pale mamangu alikuanga kumbe yuo yasema kila sana wakati. Mzee akaweja kumuonyesha sasa pale ile prophecy ya onyesho lenye nilionyeshwa, exactly yale yale maneno yaliweja kujirudia. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe kijana pale vini uweje kuwa sawa, ujitayarishe tuweje kugonga na pale vina iki kikosi cha mageruda. Lakini kabla ya hapo Morio manze pale vina kueleja kumbe uko na mengi yenye na bamo kumbe sasa manze pale uelewi. Yes, beshte sasa ndiye aliweja kuona yenyewe. Kamze mwenyewe kuna lenye yuasema na akaweja kumuonyesha Kamze manze pale vini funze. Yes. Ebu niambie ni nini nitakapoja kufanya na uweje kunipatia onyesho manze pale vi at least nijielewe. Wazi kabisa. Kesim aliweja kumuonyesha sasa kuna lingine. Morio kwanza pale vi anza zoezi. Na ni zoezi la vita zenye na bomo kumbe sasa hivi tutaanza kung'ang'ana na wale ma warriors wa zile vijiji zingine. Tukiweja kuwatandika mmoja baada ya mwingine. Jua ni aje? Hapa kulingana na mila za wana kijiji kuna kuwaga na warrior mmoja, lakini akichapwa na warrior wa kile kijiji kingine wanajoin genge, wanakuwa kimoja. Morio alianza kuwatandika wasee. Cheki Gaitong'odi alikuwaga wa kwanza. Najua ni kwamba kumbe sasa yenyewe wale vijana wengine wakaona huyu jamani mnoma. Asante. Venye siku zilisonga, besti naye pale basi kumbe na huyu kairetu na jina ya Box sasa wakaweja kuwa mabesti, wakaweja kuwa pale hivi marafiki. Atizama, na ukweli ni kwamba kumbe jamaa anaelewa siku na wakati mmoja Atakuja kulipisha kizazi venye kama wasa pale alikoja kumtendea Kamanzi. Zoezi hakuja kulitilia pale, yani hakuja pale vi kulitilia mchezo, na vita bado pale vi zilizidi kubamba. Aje mambo na kila sana wakati pale basi ni aje Kasimu anakuja na mwenzetu, lazima pale beshte weje kuibuka na ushindi toka ilia zenyewe. Vijiji vilianza pale vi kuona huu jamaa pale vi kuna renye na bomo pale anamaanisha. Cheki mambo.
MB he was called, the brave son of the headman from the second clan. Swift were his moves, like an eagle hunting in flight, striking his prey from his right.
Why?
It would take all of Merong's strength and
Eshwali kabisa na kuleja namna gani? Jamaa na kuleja manzi alianza kujitafutia jina. Cheki wanaume wakichapua hapa kawaida kulingana nikakuleja pale na mira na itikadi. Una habari sasa jamaa aliweje kufanywa mfalme pale basi wa Warriors. Hiyo ni kumaanisha manze pale vi kawaida ukisukumililiwa ile sword ni weje kusema exactly pale chenye kinahitajika. Kumbe wa sasa hivi best aliweje kudaisha namna gani? Lenye riko jambo la kwanza lazima vijiji vyote viweje kuishi pahali pamoja. Amini usiamini. Kumbe hata Embok mwenyewe kairetu akaweja kuona yenyewe. Jamaa alikuanga kumbe ni mtu wa kishua. Jahazi lake ndilo hilo liliweja kuletwa manze pale vina liliweja kufanywa renovation mala hiyo hiyo. Asanti. Kijiji nacho lazima pale kingaliweja kutengenezwa. Imagine pahali na penye hakukuanga na manyumba, sasa already pale basi kweli unacheki already kuna uhai. Asanti.
go. And so united again they were to be. Together they would write new pages of history.
Wazi waseni watengeneze manyumba hapa kabisa na waweje kupata pahali pa kuishi. Wawa mutengeneze nyumba vizuri kusinyeshe washenzi. Namna gani nyinyi? Kasimu mwenyewe ndiye, yani ndiye sonko niguo munene.
Mana usaha kita?
Akan siap beberapa hari lagi kiranya tidak keberatan teratak ini dijadikan istana.
Wazi wacheki namna gani kabisa pale basi, kumbe wenzetu wapanga mambo. Kasim ni kubaya. Mambo vipi Ruru maskini pale tena kule mtoni waliweja kuona niaje? Kuna jahazi zaja na isitoshe pale basi kuna maworia. Kumbe Morio kucheki aliweja kuelewa hili ni genge lenye lilikuanga pale ni la wale machinese. Kumbe nini? Mambo si mazuri, sababu ni kwamba Admiral mwenyewe ndiye amewasili hapa. Admiral,
How happy it is to see you. I thought you were lost.
I thought you were lost pamoja na wale wengine. Karibu urauga ati ya mundu nakuja hapa na nataka usaidizi wako bwana. Kumeharibika. Kairetu wetu ameshikwa, amepatiwa siku 5 asije pale, yani tuweje kupatiana dhahabu. Rasivyo kaumane mbaya. Oh, unaonaje?
Most important, of course. And now one kingdom of Garuda has joined her cause. The message
Bahati ni kwamba kuna kageruda kamoja kalishikwa na kakaweje kueleza pale hideout ya magaidi. Ate niguo rauga na toguo wike.
alive for
Yes, kike tu amepatiwa siku kadha maskini pale na atauawa. Morio namna gani? Sasa amekuja hapa at least pale kumbe aweje kuona kana kwamba Melong na genge lake watakuja kusaidia. Na ukacheki already Merong naye na sasa nigedhana wakati anakuja pale hivi kujipa, yani wanajipanga na genge lake.
Savages.
Ehe.
They are my people.
These are my people.
And we will fight Garuda on our own.
Yes, we will fight Garuda on our own way. Lakini wa sasa hivi unacheki already pale basi kumbe ni gidhana wakati tunajipanga. Ehe, toguo wike. Chali yangu manze pale kumbe tumekufanyia pale vi mazuri kwa muda.
Her head.
Imagine.
I would need your help in rescuing her.
Right. Nataka tu usaidizi wako pale ni utueje kumuokoa princess, sababu mambo ni mabaya hapa. Imagine. Isitoshe kuna kajamaa mwenye tulitafuta na tukampata. Kumbe nani? Marcus. Amini usiamini. Ndwakuire. Ukiri mumu. Imagine. Oi munene. Iza sana.
I do apologize.
Oh, Merong. There's no need for apologies. No bows and curtsies.
Wazi kabisa, no need for apologies. At least ulifanya chenye ulikuanga wahitajika kufanya. Lakini wa sasa hivi manze pale vi jamaa tunahitaji usaidizi wako mara na wakati mwingine. Na ni undu waku gutiri undu itangika. Sasa
on the shores of this new world.
kabisa pale sasa mkewe Pri, yani pale vi Marcus ndiye ametekwa nyara, na tukiwasi wote watatu pale vi pamoja na battalion zetu. Muna habari pale Mageruda hakuna siku na wakati watakuja kutusumbua tena. Kumbe nini? Hatuwezi enda tu pale vi kama tumefunga macho. Lazima haswa tuje kuwa na mipango, na ni mipango mingine mikali kiasi ni kwamba vipi hakuna kurudi nyuma. Mageruda lazima pale tuhakikishe tumewaangamiza wote. Aje mambo.
Now let's see what's on that ship of yours.
Right, tuone lile jahazi lenyu limejibebea nini. Lakini kumbe una habari pale vile lile jahazi lenyewe halikuanga na mengi. La sasa hivi ni kumaanisha Morio lazima angaliwe kwenda na jahazi lake yeye mwenyewe. Tizama mambo dadi. Ruga namna gani hapa? Morio kuangalia ile jahazi lenyewe pale vi, kumbe halikuanga limeundwa likiwa pale vi. Jahazi la vita. Ehe.
Not use
Hii ni kumaanisha namna gani? Zile kago zenye na bomo pale nyingi zake zilizokuwa area zenyewe hiji lazima zingaliwe kusafirishwa kule kwa jahazi la wenzetu. Aha.
Waters are too shallow. We had to cut the chase short the last time.
Well, let's hope that luck shines upon us. Silk. Whoa. The princess, she smells nice.
Pearl powder and rose water. Unfortunately, this is not a battleship or supply ship. This ship was meant for carrying the princess's clothes.
An entire ship.
Wacha.
Now that's...
Jamaa kumbe aliweja kuona kioo hapa.
Had 3 ships for her clothes and gifts from the emperor. Our princess, she was a favorite noble girl in the palace.
Wolala.
Everyone adored her. I remember she was 12.
Ene kiureka muguruki. Unafanya nini? Kumbe jamaa ameanza kuvunja vunja zile vioo. Na akaweja kudaisha namna gani? Si kawaida pale taji huanga yuwatumia sasa uchawi wake. Tutaweja kuona ni nani mnoma kuliko mwingine. Cheki. Mwanaume akadaisha vioo zote pale vini zivunja vunjwe. Kunayo kago yenye nabamo pale viyu ataka kujibebe ya moyani pale kujitengenezea. Cheki. Kumbe hapa alikuanga pale na choki, yani kimepu fulani chenye kumbe kile kimepu chenyewe kingaliweja kuwasaidia sana kuja kutengeneza ile silaha yenye nabamo. Kumbe sasa mabeshte walikuanga na haja nayo. Zenyewe zile ni nyakati za mausiku usiku. Na upande wa pili Lolo manze pale vi, kumbe hapa nako na kueleja ni aje. Huyu pale ni kama wasa kichwa mkate nusu. Ehe. Kumbe mzee na yeye already hapa yuwafanya ganga ganga zake za yani ukalimanzira. Lenye liko aliweja kuhisia manze kai tukuligwo tukuguthaguthwo tumake cheki manze manze juju zinamuingia. Alekuruka guku atucina ithuothe Jehova. Ya, kwani kamsia anafanya nini? Kumbe kama wasa kufika hapa alipata kamzee maskini pale, kumbe ni aje? Cheki kamerara chini. Neke. Nakwambia hivi, tutatandikwa tukufe. Uratura. Mimi mwenyewe kwanza nimejiamini sana. Na imagine kama wasa mwenyewe uaga kanajiamini eti sababu ya zile juju zake kamze. Nani anatuvunja vunja? Ngoja. Ndiramona wega. No kai mururumo uria uguka guku. Ha! Manze, tutasikia uzito. Hapa hatuna bahati. Kweli kumbe eti kuna mfalme mpya na Kasimu mwenyewe pale ndiye amesababisha hii story yote. Walala. Na vile vile mavile jasa wewe acha zako. Hakuna siku tushaiwe ya kuvunja vunjwa pale vina wanakijiji. Wakikam kawaida pale vi kweli tutawadedisa, na kawaida pale vi wasee wenyewe ni mamia. Sisi wenyewe kumbe sasa ni maelfu na ni maelfu ya mawarriors. We. Tatiga ũrimũ ũcio wĩnaguo. Wacha upuzi.
Amalanku mengatakan, kalau kita lepas halangan ini, maka seluruh selat akan menyembah diri.
Aha.
Dah, apa yang kau karutkan?
Jatuh! Dan Garuda tak akan bangun lagi di muka bumi ini.
Ingin menakut-nakutkan aku seperti anak-anak kecil di agak.
Yes, jamaa unajaribu pale kunitisha ama namna gani? Wewe wacha zako. Walianza yani kuleta na juu.
Kau dan puteri.
Aha. Wolala. Bo vipi? Kamseni amkumbushe tena hapa vizuri Kasim. Sasa plani yako iko namna gani mzee? Eh? Ndio, unapiga nduru na unapiga kelele. Kamzee, usisahau kwamba isipokuwa ni mimi ama hii amulet yenye nimekuweka hapa ndio huaga pale inafanya usikufe. Hii katolewa ungehurwo tubindo make. Kumbe Boch pale Kagure alikuwaga hapa. All right. Nimesikia hiyo story yote, goja. Kikenda malayo akachomoka chomoka. Kumbe sasa yenyewe pale ni aje kama wasa pale kamshenzi kakakuja chini. Ndukane tokumakia. Alright. Ni aje mimi naenda kutuna. Yes, magĩũka ndigĩtwo hũre andũ. Wawa. Huyu ni mjinga na kueleja. Lakini kumbe sasa ukacheki already taji pale Kamze mwenyewe pale ameanza kutishika. Vipi? Aha.
Mambo ni aje? Upande wa pili hapa hivi kijijini. Ni aje manze pale vi mwenzetu Mr. Melong hapa sasa yuwaaga wana kijiji wenzake. Shida ni moja sasa. Oi, Besti amekata kauli pale vini kuja kuelekea kwa vita. Naamini usiamini kweli sipa, yani si vita nyingi zenye huanga pale zaishia vizuri. Aje maneno. Uhakika ni kwamba vile vile amekamna battalion la genge lake likiwa lote. Wasee wenye namba mokumbe sasa wamekata kauli pale. Hawa mageruda hakuna siku na wakati watakuja kuwasumbua tena. Wewe mzee unafikiria unaenda wapi?
Selagi Taji masih bernafas,
Ah, lazima pale niende nikamwangamize Taji mwenyewe pale basi, kumbe akiniona tatishika. Lakini kumbe mzee aliyojua kuonyeshwa pana, kaa hapa we mwenyewe pale vi, kumbe wanakijiji wanakuhitaji zaidi kuliko venye tunakuhitaji kwa vita. Ehe, hebu niangalilie huyu bibi. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa pale vile vile wale wanakijiji wengine. Ehe, mzee tayari pale vi umefanya vya kutosha kunifunza mimi na kuja kunionyesha njia. Hiyo ni ishara kumaanisha namna gani? Morio pale kumbe sasa tenda kusimamia pale vi mzee na genge lake lote. Na wewe Kairetu ni aje aje? Wacha niseme naenda alafu pale vi baadaye. Wa vita manze pale huaga inaleta vitisho. Nisiporudi wacha niseme at least
Terjadi.
weje kujiangalia.
Lama.
Wewe usiende kusema hivyo. Aha.
Pergilah.
Vipi? We kwenda. Lakini pale vi kumbe Morio uje kujichunga sana manze pale vinajua tu kumbe revenge pale vini ya mamako. Lakini jamaa kamkumbusha si ya mamangu tu peke, sababu vile vile hata we mwenyewe. Kumbe Kairetu hapa hivi kuna lo jambo alikuanga yuafa kumwambia mpenzi wake, lakini hata kabla pale vi jamaa malizie kiki alihepa sababu pale vi akaja kushindwa, atakuja kumwambia vipi manze pale vi jamaa niki kiulino sio aratu hati ataka shau wewe.
Akan menawarkan keramat Taji, tapi tak
Yes. Taji magic zake zinakuaga tu pale kwa ile amulet. Ukishaweja kuitoa bas, na kama wasa vile vile yote pale basi, kumbe hao wase utapata nafasi ya kuja kuwaangamiza. Ehe, neguo munene hiyo pale sitaweja kusahau. Asanti. Oh. Emboka ile tu pale bado sasa yuangalia Morio ni aje u jamaa naenda na kumbe si mchezo. Walikubatiana na Kanze pale ni kumuaga. Vipi mambo lulu maskini pale kumbe jamaa kaja kutoka hapa hivi shingo upande lakini oyoi. Kasupu kumbe pale vinka kueleja kuna lo jambo alikuanga yuataka pale kumwambia Morio, lakini namna gani lolo besti pale kweli ashaweja kupanda kwa bag, yani kwa jahazi this time pale vi kumbe naweje kuhakikisha kweli safari manze pale vi jamaa amechomwa. Oh. Kasupu vipi? Moja kwa moja aliweja kuona kumbe besti pale acheki kayetire na itheru ni guthie kirathie we uchunge sana. Yes.
Kalau diluka, di sini ada ubatnya.
Wolala.
Lembut.
Kwa heri.
Jaga dirimu baik-baik.
Raja kamilah jaga kami nanti. Raja kami kelak pasti.
Yes, tunajua huyu jamaa lazima atarudi. Wazi wazi. Mwanaume manze pale kumbe angaliulizwa hangeenda ghafla. Sasa huyu ni Kairetu Kagure amekuja pale na ameshajua siri. Ah, tumejua siri ya kuja kufinya finya kajamaa.
The big bald man, the Mawas man.
Ehe.
He is invincible because he wears the necklace. So if you take away his necklace, it will be easier to kill him.
Exactly. Yes. Kamshenzi siri zake zishajulikana. Na kumbe sasa ukawa na habari manze pale vika mshenzi kalikuanga na mipango venye namba mo pale vika ngaliweja kumwendea princess. Cheki. Kalikuanga kameonywa pale vina taji leo ama usiku wa leo kunaweza haribika ghafla. Wacha kidogo pale vina kueleja babani kubaya kambochi pale vika kule kaweje kujisunda upande wa pili mvunguni mwa kitanda ghafla. Kumbe una habari namna gani? Kike manze pale vi kweli naye amekuwa sasa, yani ashaweja kuwa na nia. Wacha wacha. Aha. Kaing'aing'e. Ni aje aje sweetie, nimekuja. Ati nini? Ngoja ngoja. Bado yani bado hujatuna, bado kamzee. Oi, kichwa mkate nusu, chunga sana. Ukachekia kaka bring bring ndiko kenye na bamo pale kweli kike ako na haja nako. Yes, na akaweja kupata sasa pale ule ushanga. Anajua vizuri kamjinga manze pale vyata akiingia kule ndani ya vita ataweja kupatana pale basi kumbe sasa na yani kweli na kifo chake mshenzi. Yes, wacha niseme genge langu liko sawa. Ehe.
Putri, siapa berani datang? Kubu Garuda.
Wolala kamshenzi pale, kumbe yuamuonyesha kike una bari nini? Yes, wewe wacha hizo stori zenye uko nazo, huo upuzi wenye uko nao manzi pale vi mwanaume hatuwezi bishana. Ehe, vipi Ruga?
Tiada berutus, maka kita berdua bakal bersatu.
Aha. Na kabisa tusipoja kupata pale ripoti kutoka China, sasa hiyo sijui pale itaweja kuwa namna gani, sababu kairetu manzi pale mimi nakuhurumia. Yes, itaweja kuwa pale ni siku refu sana kwako, lakini ai, the phone is almost full tonight.
Dan dia ini.
Hiyo ni kumaanisha nini? Kamsee manze pale wewe mwenyewe usiwe na wasiwasi. Kiki anajua ni aje, kuna uwezekano manze pale vigenge lake liweje kuja pale vikuja kumuokoa, lakini sasa kama amewaondolea huyu mjinga, itaweza kuwa tena pale vini virahisi sana kwake huyu mshenzi manze pale kweli kuja kuangamizwa. Wololo.
Kalau begitu, apa salahnya? Marilah kita duduk sebentar.
Wololo. Woi kagure na ako mvunguni mwa kitanda anazidi kusikia zile stori zenye namba mwa pale vikumbe zinaendelea. Ati unasema nini? Niende muini jorua, kumbe kichwa mkate nusu anasema hapana, hapa tujakuja ngoma. Kune kugweta. Jua ni kwamba manze pale vi kumbe una habari nini? Kike pale hari haswa lazima aweje kutafuta plani na mbinu za kuweja kutoa ile bring bring sasa kule mkuyani pale vishingoni mwake mshenzi. Ngoja ngoja. We chizi mtaani. We nyang'au, utaelewa hii ni mbaya. Cheki kamire tarika daradara. Kisha na maana tata. Wolololololo. Wewe ni inaumwa na kichwa. Ngoja ngoja. Unaweza kampale vi kesho hiyo story nyingine pale tutajua kujua vipi. Wacha. Mjinga naye anadaisha hapana. Hii kitu ileti heshima. Kike vipi mambo? Oh ya ya. No sio letana. Unaitana nini wewe? Ngoja. Kumbe kamshenzi aliyojua kuonyeshwa urudi pale, kumbe ni kubaya kule mtaani. Ngoja pale vini niende alafu ndakamu. Wacha. Oho. Kamjinga ndio alichomoka. Ha, princess mwakinyania. Ngoja. Huyo shetani nakuambia leo hana bahati. Bling bling tuko nayo. Wa! Na we princess ni mbaya juu. Wazi. Cheki batalion na kuleja sasa raja. Amini usiamini, kumbe this time pale vi. Yes, ni genge la wana Chinese na isitoshe genge lake pale Mr. Melong. Kikosi kilichokuwa kumbe sasa kimejitayarisha. Aje maneno manze pale vi wanaelewa vizuri. Mageruda wataweja kuelewa pale vi wanakamu. Marcus,
Cool I carry?
Yes?
A weapon.
Cheki. Hii ni silaha nakwambia. Pale vi kumbe ndio Melong yuamuonyesha Marcus. Kumbe silaha yenyewe ikaweja kutengenezwa vizuri kulingana na venye na bamo pale vi Melong alikuanga yuelewa. Inatoa miale mingine mikali kuliko uchawi wake yule kamzai na jina Taji. Lakini hajai jaribu. Hii ni kumaanisha namna gani ataweja kuifanya test kesho asubuhi pale kukiwaka jua. Ikiingianwa ile plani itaweja kuwa bado ni mbinu na plani nzuri sana pale za kuweja kuwapiga wale mageruda. Isipoingianwa wajitayarishe kukufa. Imagine.
You better get some sleep.
Yes, you get some sleep. Sababu ni kwamba kumbe kesho pale vi kweli itaweza kubaki pale ni vita nani stop. Neke modo. Mimi siwezi lala. Manze pale vi kumbe nataka kuona manzi yangu. Lakini vipi?
No, the Admiral is a fool. He may wake up with an arrow in his chest.
Do not think of that so. Chinese have been waging war for many hundreds of years before you Romans. Getting some sleep makes perfect sense. Smell that? That is the stink of pirates. We are only hours from slashing the globe.
Exactly. Tuko tu ama tumebakisha muda wa masaa kabla sasa manze pale vini tuje kupatana na hawa wajinga mageruda. Najua ni kwamba jamaa usiporara kesho utapata pale nafasi nzuri.
Much blood will be spilled today.
Aha.
From both sides. Come sunrise, the battle will be thickest.
Yes. Comes sunrise na kawaida vita pale already itakuwa imejitangaza. Woye, ni wengi wataweja kuumia na wengi watakufa leo. Hiyo ni kumaanisha namna gani jamaa wangu? Make sure ni kwamba kumbe manze pale vi kweli hata wewe mwenyewe umekuwa sasa ama pale vi umejichunga na umejilinda murio. Enyewe mwenzetu anajua pale vi chenye yuelewa. Aha. Akisema vile asubuhi kesho yake sasa. Mambo vipi?
Kumbe mageruda pale walikuanga wanajua vizuri sasa kuna genge lenye nabamo pale vile na wakujia. Hii ni kumaanisha kwamba lazima pale waangaliweje kukam kama wamejitayarisha. Angalia mambo namna gani roro yaileti heshima. Walichukua totaru mbio mbio, sasa ni kwenda pale vikuaraki wenzetu. Hawa wasee wanabidi pale kumbe wasije wakaweja kuvuka pahali fulani wa fulani penye na bamo. Kumbe mageruda walikuanga wanaelewa vizuri, hawa wa wenzetu watawaangamiza wote. Vipi vipi, haraka haraka sasa pale vini kuja kuhakikisha kwamba wamegongana kule mtoni sasa. Kumbe la kushangaza pale basi kweli ni gidhana wakati wa mwenzetu kufanya pale uganga wake. Vipi? Aliona jua lenyewe limewaka, na ukweli wa mambo sasa ni kuja kuwashawasha ile botoraiti yake, na alikuanga yuelewa vizuri pale ile combination akaifanya vizuri. Hii kitu manze inaweza anza kuachilia miale sawa na kombora. Cheki mambo. Wola alae. Mambo vipi? Kumbe jamaa sasa pale kitu anaiangalilisha pale vi kule kwa jua haifanyi kitu. Ai, kuisha twathira. Awe tiga itheru. Rĩu twĩharĩrie na matimũ na nĩ ũrona genge ũrĩa yũkĩte. Cheki na wajinga wanakuja wakiwa wana maguo. Sasa sisi kuisha. Manze hatuna bahati. Vipi mambo? Wolala. Ayaya. Kamjeshi manze waliangalia juu juu, jamaa king'ang'ana na kago. Aligonga pale kimadharau. Kumbe namna gani pale moja ikaweja kuangukia ile amulet upande wa pili. Kisha na maana manze pale vika mulika mulika upande wa pili. Bas, mwanaume alianza kuona mwangaza. Ndo huo sasa pale basi kumbe umemulika mulika. Sasa ni kumulikilia pale basi kumbe kwa wale washenzi. Washenzi kumbe namna gani roro maskini pale chunga. Nao washaweja kuchukua nyuta na mishale sasa ni kulenga. Mtu daratheria. Ha, atironeka wega. Vipi mambo? Wajinga, chungeni sana. Sasa ile miale brother na kule jamanze pale viki mulika zile boti vizuri. Ah, ndakwira. Wase wase. Ireti heshima nini? Ayaya. Ona mambo dadi. Hii mundu ariyo ni mutu kana muguruki ndagika tendo kahuguya au kumedhoka. Wacha wacha manze pale mabeshti walipenda na wakaweja kuonelea ni aje cheki hali tu jamani kumulika tu jamaa tu boti vile vile tuna go boom. Washenzi namna gani mtakipata cha mtema kuni basi kitu imeanza kufanya kazi sasa. Ni kumaanisha nini? Washenzi wakipate cha mtema kuni sasa izama mundu uyu angokoragwo wi murogi na ndugaga ngoja hapana, kazi tu ni kumulika. Yes, hawa tutawaua maelfu na maelfu sasa, hata wakuje mamilioni. Cheki una bari pale vyata wana, yani wenzetu waliokuwa bot pale wameanza kupiga nduru. Walala. Enyewe kaliuma na mbaya mpaka Mr. Taji akashanga. Oh, alimoka noro gijorua. No nao. Wacha sasa tuangaliane tuone ni nani mdiangara. Ngoja ngoja. Kamze manze pale uchawi wake ni hatari kubwa. Alileta radi, malaio hiyo na mawingu, basi kaweja kuziba sasa lile jua, na jua ndilo linasaidia wenzetu. Amini usiamini. Hii ni kumaanisha nini? Ile kioo ya kumulika mulika basi ikakasa, yani ikakosa kazi. Ha, neitu twathira.
Are burning or sinking, but there are many more of them on the beach.
Right. Ukweli sasa tulikuwaga tunafikiria pale tunashinda, lakini sasa maelfu na maelfu pale vikumbe kule kwa beach. Sasa namna gani Murio? Kumbe best aliyoje kuona ni aje? Tulikuanga tumekuja hapa hivi pale vita. Si kumaanisha eti tulikuanga tumekuja tuogope wale washenzi eti waweje kutuogopa. Wacha alichomoa ile sudi yake sasa. Yeye mwenyewe pale kumbe sasa pale ndiye sonko wa kikosi chake. Na ikabidi this time pale vile lazima haswa weje kuongeresha genge lake hapa. Kamjeshi namna gani?
Dah banyak purnama. Hati Garuda mencontek haram di muka kita. Memarutkan
Ni akina Kinuthia waweje kupatiwa hotuba. Imagine kwa muda mrefu pale vi mageruda manze pale wamekuwa ndio mambo mbaya, wamekuwa wakiweja kuwanyanyasa wenzetu tangu jadi manze pale vi, kumbe kuja kuwanyang'anya pale vi makao, isitoshe pale vi yes mabibi zao wengi wameiaga dunia pale basi mikononi mwa wale mageruda. Sasa pale hapa ndiko nafasi iko. Aha.
bumi yang hijau
Yes. Ya kuja kulipisha kizazi cha yale yote. Bado hata hao wenyewe ni binadamu wenye na bomo, kumbe sasa, kumbe kweli wanaishi kama sisi, ingawa ni kwamba kumbe wako na uchawi.
dan
Leo
mungkin ada yang takkan kembali.
Yes, kuna wenye nabamo pale vi miongoni mwao hawawezi wakarudi nyumbani, lakini wenye watakufa sasa hawataweza kufa ovyo. Itabidi kumbe sasa wamekufa sababu pale via vizazi vijavyo sasa. Aha, kutetea haki ya venye nabamo pale vi kwa wenye wakaweja kuacha watoto wao, mabibi zao vile vile.
Apabila anak dara dan turunan kita mahu dijadikan mangsa rakusnya lanun celaka. Ya, kita berjuang akan merampas tunangannya putra dari Rom ini. Tapi bukan itu sahaja sebabnya.
Yes, kuna princess mwenye ametekwa nyara, lakini si hayo tu peke yake. Wenzetu pale vi walikuwa wamekuja pale kwa nia moja kuhakikisha kwamba kumbe sasa manze pale vi hawajaweja kuwa, yes, watumwa tena miongoni pale vi ama mikononi mwa wale pale mageruda. Jamana akaja kudaisha pale kama akiwa mfalme, liwalo na liwe, heli ya kufe kuliko kuishi pale vi akiwa ni kama mtumwa. Tungu, yani chunguja mambo. Wengine pale basi wamesikiza hotuba, ni kumaanisha namna gani?
Demi maruah dan kesejahteraan negara kita.
Yes, atapigana na wenzake pale vi mpaka nyakati, yani dakika ya mwisho, mpaka mageruda wa dedi. Wazi wazi, cheki ni kuatia morali. Ehe, poa poa, ba twendeni tukakufe. Haisulu. Sasa hakuna lingine, mbio mbio namna gani? Andu mendaga gwikirwo morali uguo makariganirwo mathii gukua. Haisulu. Sasa hapa hakuna chao nini na hakuna kurudi nyuma, kama mbaya mbaya ni tuangalie mbele, tuende tukashambulie washenzi. Tizama mambo, walichukua totaru vipi manze pale vikumbe, this time ni kuja kuelekea mpaka upande wa pili kule ukingoni Warrior. Vipi vipi, wala la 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 la, hapa vita na kueleja babani kashikamano ya muhiriga chunguja mambo kabisa hapa huanga pale vi kunasemekana ni aje, anayekaelewa manze pale ndiye survivor, wale wengine hawana bahati walalai. Ati nini hapa kuna kusamehewa, tumekuja kuwaua. Ati nini? Tumekuja kuwashika ile mbaya. Wacha wacha baba, ile heshima walala mwenzetu namna gani? Kumbe siku hizi naye Marcus amekuwa pale moto wa kuotea mbali. Niĩ ndĩrendaga kurubuka andũ aingĩ. Wacha Admiral na niĩ nĩ kuruta mahĩa. Wacha wololo enyewe waseni wa Diang'ara ma Warriors manze pale walikuwa wamekuja kamoja itayarisha. Wacha kidogo maskini pale naye kama wasa ndiye huyu kichwa mkate nusu na asiwe na habari already pale hana ile bling bling yake. Wolololololo brother ni kunonzero ndugu ni kunafik zaidi ya mbele. Tizama kagua sorora mambo mwenzetu twende mbele mbele. Kumbe githana wakati wenyewe Princess na pale vi wakiwa na Kagure wanahepa hepa sabu pale vi wanaelewa vizuri already genge lao limekuja kuja kuwasaidia. Gafra gafra ni haya mwathani. Ai, huku si kuzuri. Wewe si ni wa Diang'ara. Chunga sana. Munasema nyinyi ni wabaya, munaweza shtukia pale vi kama mwana mbaya kabisa. Vipi vipi? Yes, wanakijiji wamekata kauli kama mbaya mbaya, lakini leo ni leo, tutawakatakata mshangae. Echeki walala nokahakinuthia ni atia we eh? Morio naye bado hapa hivi ni mng'ang'ano. Ehe. Yes, uwa washenzi bila kusamehea. Marcus ndenda haria tuingĩhĩire. Kumbe shetani pale vya alivaria sasa ile mikono yake pale hivi. Gafra sasa hii gwang ni mishale sasa. Brother mabeshte pale vi waweje kujichunga kabisa pale, ukasikia mageruda wamepigana hii vita kwa muda mrefu, wajinga pale vi wanakaelewa. Gafra walalai, chunga mishale Morio wewe, hapa ni mng'ang'ano brother. Kumbe sasa wenye hawajielewi maskini pale wanadedi beshte maskini pale mmoja ulimpokea ati nini? Jesu muthaka nini? Wase mnaonaje? Turudishe majibu ngaso eh. Wa mundo waku waganue kidogo. Princess kuangalia alielewa yet.
This is a Chinese arrow.
This is a Chinese arrow. Akiangai sasa genge letu limekuja kutuokoa. Kumaanisha nini? Wewe kiwanjuria nyoto nini kiwanjuria muria tokwe haisulu. Vipi vipi, cheki cheki Kagure pamoja na Princess kipande hii. Kumbe sasa walipoteanwa Kagure kuangalia maskini kai Ameenda wapi? Sai sai. Uwe nikagure. We. Nguo yako. We, nilikufa kitambo. Nyi ndio muelewi. Imagine Kagure ni mjanja, yani ni mjanja. Wacha hapa nako brother kabisa ni mng'ang'ano. Wacha kidogo pale vini aje Princess maskini kairetu hapa hivi yajaribu kuwika wika vipi. Oi maskini pale Admiral ama Marcus nani ukaribu amekuja kumuokoa kairetu. Kumbe Marcus kibaru pale amekipata cha ziada. Marcus, wepiga nduru utakuja kujulikana ama upatikane pale na penye pale vi huko. Hiyo na kuleja pale vi ni mambo ingine gwa ngafra. Sororo upande wa pili kule mbele manze pale alishanga. Chali yake Marcus yuko hapa bana, na siku hizi amekuwa muofaya. Cheki. Guthuka. Marcus chali yangu ate ndathukire thikũ ici ĩ. Wa walala ati nini? Ah, wacha kichwa mkate nusu waone vile. Aya, nani ushaiguaragwarwa ke ngokuhura ukue. Wacha brother, na bado pale vikumbe cheki mageruda hapa nikakuleja manze wa shenzi ni wengi. Morio bado yuang'ang'ana, isitoshe na yuna jeraha kule mkononi mwake. Vupo maneno katambe na githuri kiu nikirahura iyo ngoro nirahura muno bado beste namna gani? Marcus naye ng'ang'ana pale na huyu ibilisi kichwa mkate nusu kama wasa. Yani huraga andu muno nie umeiwanga na vunja vunja watu baya. Cheki wacha kidogo pale Admiral naye kuja kucheki alioja kuona lo mwanaume umeumia. Hiyo ni kumaanisha wewe rudi kwa jahazi, ile kazi imebaki ni yetu. Oh, ndiye gutiri kundu ndirathie. Walifikiri mabeshte pale wameshinda, lakini hicho tu kilikuanga ni kionjo, sababu ni kwamba kumbe mageruda nikakueleja pale walikuanga ni maelfu na maelfu ya maworia. Wololololololo, amini usiamini tu pale hata hawajapigana kuota. Cheki, alikuja taji. Mwahota na mukeihuria, mtaelewa hapa ni kwangu. Cheki, walianza kuchomoka. Yes, mlikuwa mmepiga kuota, sasa imebaki 3 quarter. Hii, na ndugu ni nyingi hizi. Sasa hapa kitu ni korabu, tulisema hakuna popote tunaenda, kama ni vita to the death, mpaka mwisho wa rami. Twende sasa. Wolala. Inyote ile twakua twingine tuliingiza jeve. Wacha na this time pale vi, kumbe mshenzi amekuja na uchawi wake. Cheki kamuze unamduga anapona mara hiyo hiyo. Kuna niraika. Ngujanagira nake ta ngima 10 kahe. Wewe hujasikia story yangu? Wacha cheki mwingine neke. Mwanaume unasikia nini? Mimi huaga sikufi. Kuja hapa nikushikashike leta shingo. Imagine huyu ni ibilisi. Wakwa kufa nyang'au uishe wewe, wacha kunishikilia. Unashikilia nani? Kwenda kufia huko wazimu. Oh, ya. Brother manze pale vina kueleja, huyu ni shetani, huyu ni ibilisi. Mwenzetu naye Marcus sasa pale ni katambe. Tizama. Uhai. Ati nini? Wacha wacha. Kamu kamu. Kumbe kashetani kaligongwa kakavuja damu. Kangu nunu hai. Ala, jamaa anataka kunifanya kibogoyo. Niko na amireti yake huyo jamaa manze, unaweza muua leo. Okay. Princess akajiroga. Ananikio ndarigwo ndaigua ruo atia. Ngoja ngoja. Kumbe kashetani kakaelewa lolo. Ruga ni kurua na ũrimũ wothe. We unajidai ati we ndiye mdiang'ara. Marcus, chunga zaidi. Ati nini? Kijana, ushaishi kashikwa. Ushaidaradarwa wewe. Ai. Ah, kuja kibande hii. Hata bila amire bado mimi ni mdiang'ara. Wacha Morio namna gani? Kiki akaweja kuonyeshwa ni ulete hiyo amilete la sivyo pale vindangamiza kachari yako. Wacha supu naye manze pale vya aliweja kuona hataki kumpoteza chari yake mara na wakati mwingine chukua. Lakini Marcus aliweja kuona liwaro na liwe kwenda pale kuichukua. Morio akaichukua mbele kisha akaitupa kule baharini. Ha! Atireke hii. Yani umetupa burungo yangu ndani ya maji. Na ujuraga hata ukiniua kuna wengine bado watakuangamiza. Hai ghafla. Waya! Chunga maisha. We. Amekuja mwana Chinese. Nani? Alright, Admiral. Na ngukuna nirai. Mimi nachapa watu ujiga ujiga. Woi, kamuzee. Ngai ũyũ. Kare shaitani njogothire. Huyu ni ibilisi. Wewe cheza na kichwa mkate nusu. Eh?
Ndũrĩ ũraigua ngumo yakwa. Manga itiga kuhura ũguo. Wacha kunipiga vita ya madharau, ngoja. Wewe. Eh? Wewe, kaa mzuri ndugu. Hoho ya ya. Mambo vipi roro maskini? Admiral Kamze Kamze chunga. Gafra. Gwarwa pale manze pale na zile makucha. Hoho ya ya. Kamze wetu maskini pale na mvenye alikuwa meka mkusaidia. Next. Wacha niende nikatafute burugo yangu. Na Marcus vile vile amegonga gongwa manze pale viwacha. Kidogo. Morio naye hapa ni mng'ang'ano. Wahaha. Right. Best aliweje kuona liwalo na liwe. Wewe ndira igwa ndume ndui. Ngoja sasa niweje kuona nani mdiang'ara kati yangu mimi na wewe. Na best pale jua ni aje aje talie tu pale vyako na siraha. Hizi makucha zake Shaito brother na kuleja manze pale ni mbaya. Wacha kidogo jamaa naye aliweje kuelewa vizuri sababu yake, yani mpenzi wake kike na jina Embo. Ngoja. Nike mundu. Mundu arahurwo akona tuthumuni tuingi. Niĩ ndiratheria. Hii, we jamani hatari bwana. Manze anauwekelea, anachapa watu juu. Ei, huu shetani ni mbaya. Lakini kumbe sasa msi aliweje kuelewa vipi? Manze pale hivi hata nimefurahia kukuona princess. Sasa manze pale sina cha kukupatia. Acha niseme yenyewe. Oi, sina bahati. Oi, Admiral manze pale vikamze. Hapa yuonekana pale Buda hana bahati. Walala, hapa nako nikatambe suodia mwenzetu kando. Andũ wanasema nini wewe? Ikongirwo cigana ũtanogete kĩrimũ gĩkĩ gũkũ atinda ũgĩtũhũra ũũ. Kuja tata. Ati nini?
Sudah patahkah paruh Garuda?
Ati? Eh? Unasema nini wewe?
Mari hamba patahkan tulang tuan hamba.
Right, nitakuvunja vunja ushangae. Na ni nini umeongoja unafikiria pale vina guaya? Ngoja tata. Morio vipi? Walan kama mbaya mbaya. Hapo ni kujitetea. Ati wewe shetani tumezoeana. Eh? Walala. Vipi? Wewe. Rango za ukauma. Ukauma dhandi. Katambe. Walala. Hey, yani we shetani unafikiria pale vi wewe ni mjanja. Gafra gafra tena pale vi waliweja kusikia ndio hiyo soro imepulizwa. Na kumbe ikipulizwa jua already pale ni kudiangara zaidi ya sana. Sababu amini usiamini wenye wamekuja pale ni Maromania. Wamemkujia prince wao pale Prince Marcus. Hii ni kumaanisha namna gani? Magaidi hamna bahati. He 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 he. Zenye zimekuja, amini usiamini, sasa tungeruda tulianza pale basi kutiishika. Wazi. Kumbe ma Chinese na wao pale wako na mipango plani ya kuja kuokoa princess. Cheki. Walala. Manze Maromania sasa wamekuja kwa fujo. Jahazi kama 1000. Woi, tungeruda kuona vile. Ithuĩ nĩtwathĩna. Akiangai. Wase tutatandikwa. Wase tutavunja vunjwa, tushangae. Riet. Morio kucheki, alioje kuelewa exactly. Hilo ni genge langu. Kwena we kichwa mkate nusu unasiriki nini? Katambe sasa. Yes, hizi makucha kwanza umeng'arang'ara. Nataka kujua vizuri pale viwe ni mtu aina gani. Ngoja. Ati nini? Waha. One right. Chukua sword tata. Wewe. Jamaa tumezoeana. Eh? Mshenzi tumezoeana. Sword ya ile ile kumbe pale mjinga alisireki. Ati kunaendaje? Ndio hii. Ukavawe. Kisha fire. Ha? Uka. Si ulikuwa unasema huwezi patwa ya roho? Sasa nakuambia hii ni ya mpenzi wangu. Magaitiga itherũ iunyuku. Eh? Unajua wewe ni shetani jo. Eh. Ai ai mani. Oi oi. Ai, ni mjinga jo. Eh? Unapasikiaje? Kanaigianwa? Na bado mjinga anaongea matope akikufa. Wa! Waya! Ema. Inojaba nigigue. Kwanyu niko. Wa. Kashetani aliona giza, akaona damu, akaanguka chini. Wow. Yes, kasuodi kando kucheza na kijana maiti wewe.
Haisulu. Vipi maneno kabisa pale vikumbe besti na weje kuchomoka chomoka kule kando. Juani aje already hapa mageruda pale wameanza kuingiza njeve. Tayari washaweja kuona sasa kama manda mbaya kulingana na venye mabesti wamekufa. Wacha wacha, lakini kumbe ni ajaje wameanza kurudi marivasa. Jua ni kwamba sababu already pale kweli wenzetu wameshaweja kupata korabu ya wale pale kumbe. Cheki. Wa mpaka Maromania. Eh? Ikireira tutu turatura nginya turikua tukoma. Wa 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 wa. Nini nini? Ah, amekira turaini uru. Aya amekira tubocori. Tutachapwa tukufe. Cheki cheki. Ai, tugeruda tuliona mabona twanyitwo. Ah, turahihinywo. Eh? Wase wase. Vipi maneno mwenzetu kumbe yuko katikati maskini pale kumbe beste chunga. Wawa. Marcus alimuonyesha Morio chunga nyuma yako. Gafra. Oi gai. Amekuja yule shetani. Antili mwanake. Wewe ndiye nasikia pale mnatandika. Nasema hivi. Silaha zenyu zote kando ama la sivyo niue hii nyang'au. Haraka haraka nataki mchezo. Wewe maskini pale kumbe Marcus alikuja kuonyesha ni aje genge. Hebu tulieni, hold your fire. Ngoja ngoja. Sasa kumedhuka roho maskini. Ala. Oh. Kumedhuka. Sababu gani? Ai, na niguo tuma na roho wao. Ai, ile ti heshima. Sasa manze pale kweli ile ti, yani pale kweli mambo yameharibika tena kigafra. Cheki sasa, tumshenzi tulianza kujijaza. Oh. Tumeshika sonko wao. Ngoja sasa tutawavunja vunja mpaka mkufe. Oh oh, twingi tumeanza kujitokeza sasa. Ati nini? Kumbe pale hivi ni aje? Ni yule mjinga na jina Taji. Wacha. Morio kumbe una habari naye aliweje kuelewa ni aje? Eh? Kuna muda na wakati utakuja kufika. Na hii ni kumaanisha namna gani? Ha? We shetani tumesumbuana kwa muda mrefu. Kwani we kamzee ndiye nani? Ngoja. Eh? Umeua ukaua mpaka familia. Kumbe kale ka amulet alikatoa ka bling bling, kisha na maana akajidungisha pale kwa gaidi. Maga yeno keki gaga. Bas, twendane. Eh, mzee mzee, sasa cheki. Bas, oi maskini, tugeruda natuo. Haha, tufiekwe. Cheki. Oi, tutigithakire na mithuku. Mithuku. Wacha wacha. Una habari baada ni ya muda. Tugeruda tuote manze pale kumbe. Yes, dakika moja haikuisha. Tuote tulikuwa chini. Ah, mundu akuite na stailo yake. Ah, wa, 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 wa. Ona maneno manze namna gani ndugu na kuleja mpaka pale vibahari ungalioja kufikiria ilikuanga kumbe ni kichinjio, damu ilikuanga imetapakaa kila pahari, lakini ingawa ni kwamba lo maskini pale beshte aliweja kuiaga dunia, ishara kubwa ni kumaanisha namna gani aliweja kuokoa pale basi kumbe nchi yao kutoka pale hatarini. Naamini usiamini, huyu sasa ni mwanawe mwenye nabamo pale basi kweli jamaa ameandika ile barua yenye nabamo kumbe manze pale mpaka wa sasa mwanaume mwenyewe pale huanga yuelewa vizuri lolo. Yes. Ehe, yale maisha beste yuaishi sana sana huanga yuaishi sababu ya babake mpendwa. Walan safi kabisa, nami nujue kuonyesha ni aje ni Crash of Empires ukilipenda zaidi pale basi kumbe ni Melonga. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.